Jina la Bwana. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Huyu Yesu alikuwa ni nuru, kaleta habari za ufalme wa Mungu. Aliyepokea maneno haya ya Yesu alipata ufalme wa haki ya Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Mtumishi wake Mungu huyu hapa ananena habari zake huyu Yesu. Basi mpokee, kwani yeye ametumwa ili nawe upate ufalme wa Mungu. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini. Naye ni Yesu aliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Basi mpokee sasa, kwani amezaliwa horini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo leo ni siku ya Jumapili.
So today is a Sunday.
Mungu ametuwezesha.
God has enabled us.
Hii habari ninayotangaza hapa ya kuhusu mkutano, saa hii inanenwa kila mahali.
I'm announcing this here concerning the crusade. And at this time, it is seen everywhere.
Message ilifika kwa kila mhubiri huko,
The message has gone to every preacher that they should know Christmas is there, but everyone should be at his or her own church.
wajue Christmas iko tu, lakini kila mtu akae hapo kanisani kwake. Hakuna kusema njoo tuungane bwana,
So do not say, come here and have fellowship with me.
leteni ng'ombe ya grade hapa.
Bring a graded hybrid cattle here.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakae pale pale hata siku ya Krismasi na waabudu kama kawaida na waende nyumbani,
Let them stay there, even during the Christmas day, and let them worship as usual and go home after the service, that they may eat their food at home.
pale chakula nyumbani kwao, kama ni michele, kama ni sima, watapika ya kidheri, wale nyumbani kwao.
If it is rice, or maybe food, or may prepare githeri, eat that one at home.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya ibada.
So it is a day of service.
Mungu naamini ametutayarishia
I believe God has already prepared words which are very good, of strengthening us, of edifying us.
maneno mazuri ya kututia nguvu, ya kutujenga. Kwa hivyo ni wakati wa kumpa nafasi mhubiri
So it is a time we give a chance to the preacher that he may be able to talk to us.
aweze kunena na sisi maneno ambayo Mungu ameyatuma kwa ajili yetu.
The word that God has sent for our purpose,
Tuyasikilize kwa kupenda,
that we may listen to them with a lot of love, that we may listen to them with a lot of willingness.
tuyasikilize kwa kutaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ili tukitoka hapa toke na neno jipya.
So that when we come from this place, we may go out with a new word.
Tukitoka hapa tunaenda nyumbani, tumepata kitu kipya, tunatengenezwa.
When we leave this place, we're going home, we have got a new thing. So we are made.
Neno la Mungu linafanywa upya siku baada ya siku.
The word of God is renewing day after day.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo naomba tuinamishe vichwa vyetu ili tumpe nafasi mapema aweze kunena na sisi.
So let us all bow down our heads so that we may give him a chance early, that he may be able to talk to us.
Baba, ninakushukuru Mwenyezi Muumba mbingu na nchi, Mungu wa mama mwanzilishi, katika mtumishi wako Bwana, ninakushukuru Mwokozi mwema kwa ibada njema ambayo tayari Bwana umeitayarisha ndani ya mnenaji wetu Bwana. Baba, ni asante kwa hiyo ujumbe ambao tayari Bwana umeutayarisha kwa ajili yetu, nami naamini Mungu wa mwanzilishi uko tayari Bwana, umetutayarisha ili tuweze kusikiliza kwa njia ya amani. Baba, naifungua ibada hii mikononi mwako nikiamini Mungu wa mwanzilishi uko pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu. Amen. Asante Bwana Yesu.
Amen.
Asante Bwana Yesu.
Amen.
Kwa hivyo tulia mahali ulipo, neno linakuja pale pale.
So be calm where you are. The word is coming right there.
Neno linakuja pale pale.
The word is coming right there.
Karibu Pastor Rimba, tuongoze, utufundishe, utupe kila neno unalopewa na Mungu.
Welcome, Pastor Rimba. Come and lead us. Come and teach us. And give us every word that you are given by God.
Nena kila neno Mungu analokupa.
Speak every word that God is giving you.
Sisi tuko tayari hapa kusikiliza tu.
We are already here to listen.
Tunataka uzima, tunataka amani, tunataka furaha.
We want life. We want peace. We want joy.
Karibu Pastor, karibu sana.
Welcome, Pastor. Welcome very much. Amen.
Ninawasalimu katika jina kuu la Bwana Yesu.
Amen.
Ni furaha kubwa
It is great joy
kwa Mungu wetu wa mama mwanzilishi,
to our God of the founder mother,
kwa maombi ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu
by the prayers of his servant Emmanuel K. Mzungu,
kutulinda wiki yote,
securing us the whole week.
hata ametuleta pamoja asubuhi ya leo.
And again, he has brought us together this morning.
Yote hayo yametimia ni kwa maombi ya mtumishi wake.
All that is coming to pass by the prayers of the servant.
Kuna vizuizi vingi shetani amepanga, lakini Mungu kwa maombi ya mtumishi wake ametuokoa navyo vyote.
There are so many hindrances that the devil has put on the road, but God has made us escape from all that.
Wewe hukuviona,
You never saw them,
lakini viko.
but they are there.
Umeona kusafiri kwa amani uendako,
You have seen traveling peacefully wherever you are going.
umeona kulindwa wiki yote sokoni, unauza hapa na pale,
You have been protected at the marketplace, selling your commodities here and there.
mpaka tumewezeshwa kuja pamoja.
Until today, we have been enabled to come together.
Amen.
Amen.
Nikisimama hapa ni kwa niaba ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
When I stand here, I'm standing here on behalf of the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Ndio huwa nakwambia kila wakati,
That's why I always tell you,
sina guarantee nikitoka nyumbani kwamba naja kusimama hapa.
I don't have a guarantee that coming from home, I'm coming to stand before you here.
Na tarajio letu langu na kila mmoja
Our hope, every one of us,
tuje tuone mtumishi wa Mungu ametiwa nguvu, amekuja.
is to see the servant of God having been strengthened and come.
Nami humuomba Mungu napotoka nyumbani,
And I always pray to God, always when I come from home,
Mungu nijalie kupokea mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu.
that God enable me to receive your servant Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Lakini iwapo imebidi
But if it is forced
kusimama kwa niaba,
that I stand on his behalf, hallelujah.
haleluya. Sasa huomba Mungu saidie,
So I always pray to God to help me, hallelujah.
haleluya. Maana mimi machoni kwa Mungu ni mwenye dhambi,
Because before the eyes of God, I'm a sinner.
si kitu cha kufaa.
I'm not anything useful.
Lakini Mungu
But God,
ambavyo umeona vyema
if you have seen it good,
nisimame kwa niaba ya mtumishi wako, nipe ushuhuda wa kufaa ndugu yangu yule na yule.
that I stand on behalf of your servant, give me a testimony that will benefit my brothers.
Amen.
Amen.
Maana asimamaye kwa niaba hana lake.
Because whosoever stands on behalf of another person doesn't have his own word.
Kwa hivyo ikiwa wewe una imani ndani ya mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu,
So if you have the faith in the servant of God, Emmanuel K. Mzungu,
kwako unatambua ni nabii kwako,
you recognize him as a prophet to you.
Karibu.
Welcome.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni neno gani litakaloamriwa na Roho
Because whatever word that will be commanded by the Spirit,
limetoka kwa mtumishi wake.
it has come from his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana ni mengi tumeyasikia, ni mengi tumeyaona, hatujui Roho atatukumbusha lipi
We have heard so many from him. We have seen so many from him. We don't know what the Spirit will remind us today
kama apendavyo yeye.
as he is willing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo ujapokuwa na shida yako huko na huko na huko,
So, you may be having your problem here and there.
unapopiga simu, wa ndugu niombeni,
When you make a call, brothers, pray for me.
twaomba kwa niaba ya mtumishi wake.
We are praying on behalf of the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengi hupiga simu, naomba mnikumbuke kwa maombi, maana nina shida hii na ile na ile, saa hii nina vita mwilini.
Many of you call, remember me in your prayers, because I have that problem and that problem. And at this time, I have a fight in my body.
Naamini ya kwamba huyu
And I believe that
ni vile amekosa simu ya mtumishi yaingi,
it is because he could not reach the servant of God.
amepiga kwa wandugu, maana ana imani ndani ya mtumishi wa Mungu.
He has called to the brothers because he has faith in the servant of God.
Tunamuombea kwa niaba.
So we pray for him on behalf.
Mungu wa mama mwanzilishi, usikiaye mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, ndugu huyu ana imani kwa Mungu wa mwanzilishi na imani kwa mtumishi wake.
God of the founder mother, who hears his servant Emmanuel K. Mzungu, and this man has faith in the God of the founder and has faith in his servant.
Ziko njia nyingi duniani za kupona.
There are so many ways in this world you can be healed.
Amen.
Amen.
Kwa mizizi utapona,
Through medic or roots you may be healed.
kwa wataalamu uponyaji huko,
Through the witches, they can also heal you.
na kwa jina la Yesu uponyaji.
And in the name of Jesus, you can also be healed.
Lakini huyu amechagua kwa jina la Yesu.
But this one has chosen the name of Jesus.
Amen.
Amen.
Mungu mtimizie.
So God fulfilled to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine anasema nimepata huku na huku nimepata.
Then after some time he says, I have received. And also this I have received.
Maana ana imani kwa Mungu na kwa nabii mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Because he has faith in God and the prophet, the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya.
Hallelujah.
Juzi kijana mmoja akapiga simu
Recently, another youth made a call on Wednesday night.
Jumatano usiku, usiku wa manane.
At the middle of the night.
Kijana wetu anakaa hapa, wametoka kwa kazi kule Mgoya ile ya kwa majeshi ya kukata kuni,
He's our boy from here. They come from work at Mugoya cutting firewood.
na kazi hiyo inaendelea mpaka kesho. Tunaomba wandugu kwa wingi,
And that work is in progress. We are requesting some of you to come.
hata kama wako VOK, wako Mwagosi, wako wapi na Mariakani hii, wandugu kwa wingi
Even if we have some from VOK, Mwagosi, and Mariakani, we can get you in many.
muje ili twende tusaidiane kazi huko kwa majeshi.
Come so that we may assist one another in that work.
Mungu ametoa muujiza wa kuni.
God has given us a miracle of firewood.
Amen.
Amen.
Hapo kwa kambi ya majeshi.
From the KDF camp.
Hawataki msitu, hawataki msitu.
They don't want to see the forest.
Miti iko hapo mingi.
There are so many trees there.
Ndio mwaona kuni mrundo pale tena, bado hata robo haijamalizika.
That's why you are seeing a heap of firewood there. And we are not yet a half of it.
Ndugu mmoja ile mara ya kwanza tulipotangaza
So one brother, at the first time when we announced, on that Thursday, when he went home from VOK,
Alhamisi hiyo, nilipoenda nyumbani kutoka VOK huko, akasema nimeona kwa mtandao mwasema kuna kuni,
they said, I've seen in the internet, you are saying there is firewood.
mimi natoa mafuta ya hiyo power saw.
Then I'm giving fuel for that power saw.
Akatuma 5,000.
Then he sent 5,000.
Nikasema huyu anaamini Mungu
Then he said, this one is believing in God and the servant of God.
na mtumishi wake huko VOK huko, ameona kwa mtandao tu ile mara ya kwanza yenyewe.
From VOK, he has seen it in the internet. That's the first time.
Hata kama wewe una mafuta ya power saw karibu,
So if you have fuel for the power saw, welcome.
pengine huna nafasi ya kwenda huko, wandugu wanaoenda huko wanataka kula, wanataka kunywa, pengine una kreti ya soda, sema iende.
Maybe you have an opportunity, you can go there. Those who are going there want to eat. They want to drink. Maybe you have a crate of soda, you can bring it.
Gari yashinda kubeba watu na kurudi na kupeleka chakula.
The truck is always carrying people, taking food there.
Kijana huyo akapiga simu usiku, anasema mimi tumbo ya kata na kuharisha,
So that young boy made a call during the night. He said that my stomach is aching and I'm diarrheaing.
hata siwezi, niombee.
I am unable. So you pray for me.
Amen.
Amen.
Nikajua huyu
So I knew this one.
anapiga simu kwa wandugu,
He's calling brothers,
lakini imani alionayo ni kwa mtumishi wake.
but the faith he has is on the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, funga macho.
Okay, close your eyes.
Tukamwombea.
Then we prayed for him.
Amini Mungu kwa maombi ya mtumishi wake, maana tumeomba kwa niaba,
Believe in God by the prayers of the servant of God. Because we have prayed on behalf.
kwa vile wewe unaamini Mungu na mtumishi wake.
Because you believe in God and the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, kufika asubuhi, anasema baada ya maombi
Okay. In the morning, he said after the prayers, he's now making a call again.
anapiga simu sasa. Asubuhi yenyewe saa 12.
Very early in the morning at 6 o'clock.
Anasema baada ya maombi
He says after the prayers,
ndio tumbo likata kabisa
then the stomach ache increased.
na kukata kabisa, lakini baada ya muda kukaja kutapika sasa.
It went on to be severe. But after some time, then I began vomiting.
Basi nikaenda kutapika na kutapika, na baada ya kutapika ikawa ndio mwisho.
So I went out and vomited, and I vomited, and after the vomiting, that was the end of it.
Amen.
Amen.
Anasema hata hivi nasikia niko salama, hata naingia gari naenda kwa kazi huko Mgoe.
He says even at this time, I feel I'm very safe. In fact, I'm in the car going to do the work.
Huyo alipata maana anaamini Mungu na mtumishi wake.
So this one received because he believes in God and the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akapiga simu huko Lamu
Another one called from Lamu
juzi tena, hiyo sijui ni Jumatatu ni Jumanne.
recently on Monday or Tuesday.
Biblia inasema ishara hizi zinafuatana na wale waaminio.
The Bible is saying this sign will follow them with those who believe.
Ishara hizi zinafuatana na wale waaminio,
These signs will follow them that believe.
haziwezi fuatana na mtu ambaye haamini.
They cannot follow somebody who does not believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Akapiga simu huko Lamu tena, anasema pastor,
So he made a call from Lamu. He said, Pastor,
kwa mtumishi wa Mungu simu nimekosa, lakini niombee kwa niaba yake.
I could not read the servant of God, but pray for me on his behalf.
Haleluya. Ana imani kwa Mungu wa mama mwanzilishi na mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
Hallelujah. He has faith in the God of the founder mother and his servant Emmanuel Mzungu.
Sasa anapigia wandugu.
He is even calling brothers.
Haleluya.
Hallelujah.
Nasi tunaomba kwa niaba.
So we are praying on his behalf.
Haleluya.
Hallelujah.
Anasema mguu unauma,
He said, my leg is aching.
hautaki kukanyaga kabisa, kisigino kinauma ile mbaya,
I cannot step on anything. The heel is aching severely.
hata nikuketi tu.
I'm on seated here.
Na ni pastor yuko huko.
And he's a pastor there.
Haya, tukaomba tena kwa niaba.
So we prayed again on behalf.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, tukayasahau.
And we forget all that.
Lakini siku ya pili yake ilipofika jioni nikakumbuka huyu ni mhubiri na mji wake uko Mariakani hapa.
But the second day from there, in the evening I remembered, this one is a preacher. And his home is in Mariakani.
Hii simu alikuwa anapiga yuko hapa au yuko huko kanisa?
And was he calling from here or from Lamu where he is?
Na kama yuko hapa na mguu hauwezi, je, atakayehubiri huko ni nani?
And if he's here and the egg is unable, then who is going to preach there?
Ndio nikampigia simu, sasa uko wapi na mguu waendeleaje?
So I had to call him. So where are you and how are you progressing?
Anasema niko Lamu, na baada ya maombi,
He says, I'm in Lamu. And after the prayers,
baada ya muda fulani nilipoamka asubuhi, nashukuru na kanyaga, hata nimevaa kiatu.
after a certain duration of time, when I woke up in the morning, I thank God I'm able to step. In fact, I'm wearing a shoe.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kushuhudia hayo kwa nini?
Why am I testifying this to you?
Ujue ya kwamba Mungu wa missionary mama mwanzilishi yuko pamoja nasi mpaka sasa ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
That you should know God of missionary and the founder mother is together with us even now in his servant Emmanuel K. Mzungu.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama wewe umekata mawasiliano na yeye, unganisha, unganisha, unganisha.
If you have cut any communication with him, connect again, connect again, and connect again.
Maana yeye ndiye mwenye simu ya kwenda juu.
Because he is the one who has the phone to call heaven.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipewa uwezo yeye, alifungalo limefungwa na alifungualo limefunguliwa.
He's the one given the power. Whatever is bound here is bound in heaven. And whatever is unbound here is unbound in heaven.
Hapa chini ya jua
Even those things you don't know.
alifungalo limefungwa na alifungualo limefunguliwa.
Whatever I bind is bounded, and whatever is unbinded, then it's unbinded.
Hapa chini ya jua hapa.
Under the sun here.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitambua hivyo na ukijali hivyo na ukiogopa hivyo, Mungu anafanya kazi.
If you recognize that, and if you are unable to recognize that, and if you fear that, then God will work with you.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana, leo na milele na milele na milele.
Because Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna mwingine tuliyeachiwa hapa, ni mtumishi wa Mungu.
There isn't any other one who were left with here. It is the servant of God.
Wewe ukipiga simu umekosa simu yake, maana amefunga kwa saa hiyo iko off.
If you cannot reach him because it is off, maybe at that time it is off, you may call in brother.
Pigia ndugu yoyote, mapasta wako wengi hapa.
We have so many pastors here.
Amen.
Amen.
Sema niombee, twaomba kwa niaba.
You say, pray for me. So we are praying on his behalf.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu una imani ndani yake,
Because of faith in him,
utapona, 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 utapona.
you will be healed and be healed and be healed.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Na simu yake mara nyingi iko wazi siku hizi.
And many of time you can reach him these days.
Haleluya.
Hallelujah.
Tunaomba Mungu ameanza kazi kumtia nguvu atimilize.
We are praying to God who began the work to fulfill it.
Kwa hivyo yeye kwa furaha nyingi amewasalimia sana kwa jina kuu la Bwana Yesu.
So because of the much joy, he has greeted all of you in the name of Jesus Christ.
Salamu nyingi kutoka kwa mtumishi wa Mungu Emmanuel Kiambi. Salamu nyingi, salamu nyingi.
Many greetings, many greetings from the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Asanteni kwa kupokea salamu zake.
Thank you for receiving the greeting.
Haleluya.
Hallelujah.
Hao wanapata kwa nini?
Why are these ones receiving?
Bado wamejaliwa kutambua, bado wamejaliwa kuamini.
Because they still recognize. They still believe.
Tusomee Marko 16:17.
Read from the book of Mark 16, 17.
Ishara bado ziko, kuokoka bado kuko, wokovu bado uko.
Signs are still there. Salvation is still there. Salvation is still there.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Surely.
Kuokoka bado kuko, baraka bado ziko.
Salvation is still there. And blessings are still there.
Ukijaliwa kuamini na kuogopa, kutenda sawa Mungu anavyokuagiza.
If you're unable to believe and to fear, to do according to the commandment of God.
Yesu Kristo ni yeye yule jana
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
na leo na milele na milele na milele. Hajabadilika bado. Mwanadamu ndiye hubadilika.
It is human beings that can change.
Mwanadamu ndiye hubadilika.
Human beings can change.
Niliona mhubiri mmoja akisema,
I heard one preacher say,
mimi nawapenda nyote ninyi, lakini siwaamini nyote.
I love all of you here, but I don't trust in all of you.
Nawapenda lakini kuwaamini siwaamini.
I love you, but I don't trust all of you.
Maana leo waweza cheka na mimi, kesho umeingia uhadui.
Because today you may laugh with me, tomorrow you become an enemy.
Maana wewe ni mwanadamu.
Because you are a human being.
Lakini Yesu ninampenda tena namwamini, maana yeye habadiliki.
But Jesus, I love him and I trust in him because he does not change.
Ni wa huruma siku zote, ni wa upendo siku zote, ni wa amani siku zote.
He's merciful always. He's of love always. He's of peace always.
Lakini ninyi nawapenda sana, lakini siwaamini.
But you, I love you, but I cannot trust you.
Nikasema na mimi namuunga mkono.
Then I said, I'm supporting him.
Amen.
Amen.
Nikasema yule mhubiri yule ninamuunga mkono mia za mia.
I said that that preacher, I'm supporting him 100%.
Haleluya.
Hallelujah.
Waweza kuwa ndugu leo tucheke, kesho undugu umeondoka hapa ndani.
You may be a brother today, but tomorrow the brotherhood is gone away from you.
Hata waweza kupiga ndugu jiwe,
You can even stone a brother
maana wewe ni mwanadamu.
because you are a human being.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Nikasema anasema kweli mhubiri yule.
Then I said that preacher is saying the truth.
Kupenda na wapenda sana, lakini hata niwaamini hakuna.
Loving you, I love you very much, but trusting you, no, nothing like that.
Nikasema ni kweli.
Then I said, this is true.
Maana mwanadamu hubadilika.
Because human beings do change.
Leo atacheka na wewe, kesho hacheki.
Tomorrow, today laughing with you, tomorrow is not laughing.
Hata atakupitana hapa na salamu hakuna.
Tomorrow is not even greeting you.
Na ukiangalia nilimkosa wapi huyu?
And if you look, where did I offend him?
Haleluya.
Hallelujah.
Amebadilika.
He has changed.
Haleluya.
Hallelujah.
Washangaa ni nini?
Then you're surprised what the problem.
Lakini Bwana Yesu hata umtukane, useme wewe ni Beelzebuli, kesho ukija, haya mna nini?
But Jesus Christ, even if you insult him, you say he's a Beelzebub. Tomorrow when you come, what is the problem with you?
Mwana wetu ni mgonjwa.
Our child is sick.
Anakuombea unapona.
Then he prays for you and he's healed.
Maana yeye ni wa upendo siku zote.
Because he's of love always.
Yeye ni wa amani siku zote.
He's of peace always.
Amen.
Amen.
Yeye ni wa huruma siku zote.
He's merciful always.
Ndio habadiliki yeye.
That's why he does not change.
Tusomee.
You read for us.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawa wanapata ishara kwa nini?
Then why are these ones receiving signs?
Maana wanaamini kwamba Yesu ni Bwana.
Because they believe that Jesus is the Lord.
Wana hofu moyoni ya kuamini.
They have fear in their heart of believing.
Ndio wakapata haja zao hizo.
That's why they got all their desires.
Na wako wengi wengi tu.
And there are so many of them.
Yule mama kule Nairobi,
That mother from Nairobi,
Yuko kwa chumba cha maternity,
She was in the maternity wing.
ameenda kwa wakunga angalau wamsaidie kupokea mwana,
She had gone to the midwife to assist in receiving the child because the breath of giving birth is coming from God.
maana pumzi ya uzazi atoka kwa Mungu. Haleluya!
Hallelujah.
Wanamwambia tumekupa dakika 5,
So they were telling her, we are giving you 5 minutes.
usipozaa tunapeleka kwa kisu.
If you don't deliver, we are taking to the theater.
Mimi sikuja hapa kwa kisu, kule moyoni nimekuja hapa kwa wasaidizi wa kupokea mwana
Then I never came to be operated in her heart. I came here to the helpers or midwives that they may receive my child,
kwa utunzaji mzuri, lakini mambo ya kisu haya ni mengine haya.
and there's a lot of care. But concerning this operation, that is not my tech.
Akakumbuka yuko Mungu
She remembered there is God of the founder mother in the servant of God.
wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake. Akapigia mhubiri wake simu huko Nairobi, akamwambia pastor, nimekuja hapa kwa wakunga hapa, haya kuna mengine yamegeuka,
So he called the preacher from Nairobi and told her, Pastor, I have come here to the midwives, but there are some other things that have changed.
wameningoja nizae,
They have waited for me to deliver,
haijatimia hilo.
but it has not come.
Sasa wamenipatia dakika 5.
So they have given me 5 minutes.
Pastor, niombee.
So, Pastor, you pray for me.
Pastor naye akawaza, hili paka kwa mtumishi wa Mungu hili.
And Pastor also thought, this one I have to tell the servant of God.
Alipoona hapo simu haingii, akapiga akasema, pastor, kuna dada huku, nimeona niwashirikishe wa ndugu huku, mkumbuke kwa maombi, amepewa dakika 5.
So when he could not reach him, he called me. He said, Pastor, there is a sister here. I thought it good to tell you that you may remember her in prayer. She has been given 5 minutes.
Haleluya!
Hallelujah.
Walipomwambia dakika 5 zikiisha na hujajifungua, kisu kisu kisu.
So when they told her after 5 minutes and you have not given birth, we are taking you to the operation.
Lakini baada ya maombi, madaktari wakaingia ndani kwa chumba chao,
But after the prayers, the nurses went in their room, office.
wanatayarisha makaratasi kuyaandika ya kujaza ili dada aweke sahihi, maana hana mtu wa kwao hapa, mume yuko kazini.
They were preparing papers that people may fill so that she can sign because the husband was not there.
Haleluya!
Hallelujah.
5 zaendelea kuisha,
So the 5 minutes were almost.
wanasikia wanaitwa mbio.
Then they heard that somebody was calling them.
Haleluya!
Hallelujah.
Ni pumzi imekuja ya Mungu inasukuma mtoto.
Now the breath has come of God. It is pushing the child.
Madaktari wakapokea mwana, wakasema bahati yako na Mungu wako ungekula kisu leo.
And the midwives are there to receive the child. Then they said, you are so lucky with your God. You'll be operated today.
Haleluya!
Hallelujah.
Dada huyo akaokolewa huyo, maana alikuwa na imani kwa Mungu wa missionary, Mungu wa mama mwanzilishi na mtumishi wake Emmanuel K.
So that sister was saved because she had faith in God of missionary, God of the founder mother,
Mzungu.
in his servant Emmanuel K. Mzungu.
Haleluya!
Hallelujah.
Mbona hampigi makofi kwa hiyo?
Why are you not clapping for that?
Haleluya! Maana ni kazi ya Bwana Yesu alifanya kwa maombi ya mtumishi wake.
Hallelujah. That is the work of Jesus Christ by the prayers of the servant of God.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Dada mama mmoja ana vita mwilini mwake, ana vita mwilini mwake, vimeshinda.
So another mother also had a fight in her body. She had a fight in her body. It had overcome her.
Ameombewa na wandugu, wahubiri wameomba, vita katika titi moja lake.
Men, brothers have prayed for her. Preachers have prayed. But the fight is there in one of her breasts.
Amen.
Amen.
Ishara ya kansa.
A sign of cancer.
Haleluya.
Hallelujah.
Siku moja, haleluya, akaenda kwa mhubiri, na mhubiri saa hiyo ana homa kali,
One day, hallelujah, she went to the preacher. And the preacher at that time had severe fever.
ishara mbaya hiyo.
That is a bad sign.
Na mhubiri wakati huo ana homa kali, lakini amejikokota, amekuja hivyo kanisani.
And the preacher at that time had severe fever. But then he struggled. He had come to the church.
Na mhubiri alikuwa si mwingine,
And the preacher was no other one.
ni mchungaji Musaidi.
Was Mchungaji Musaidi.
Ewe, akaingia kwa ofisi.
Amen. So she entered in the office.
Haleluya,
Hallelujah.
haleluya.
Hallelujah.
Vita hiyo vikali hivyo, anaumwa
So that fighting, her breast was aching.
huyo dada, mateso hayo.
That sister had that persecution.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia mtumishi
Then she told the servant of God,
wa Mungu mchungaji Musaidi, yeye naye wakati huo amebanwa, hata ni mafua, hata sauti haitoki vizuri, lakini dada huyu anakuogopa Mungu kwamba hapa kuna Mungu hapa, ana hofu ya Mungu kwamba hapa kuna Mungu hapa, haijalishi kuna udhaifu gani, huyo ni mtumishi wa Mungu.
Mchungaji Musaidi, and at that time he was down. He had severe flu. He could not even speak well. But that sister was fearing God that he has God in him. He had the fear of God in her that there is God here. It doesn't matter what weakness he has. This one is a servant of God.
Mchungaji akamwambia, ndio umekuja kwangu kweli, lakini enda kwa wazee wa kanisa huko kanisani wakuombee.
So mchungaji told her, truly you have come to me, but go to the church elders at the church that they may pray for you.
Akasema hapana, wewe ujapokuwa na vita hivyo, lakini wewe ni mtu wa Mungu,
No, she said no. Even though you have this fighting, but then you are a man of God.
Mungu anakusikia.
God is hearing you.
Mama huyo akaogopa,
So this mother had that fear.
akatambua.
She recognized.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema,
She said what?
mimi hata nikisema kwa jina la Yesu makamasi natoka.
Even if I say in the name of Jesus and my mucus is coming out.
Hapana, neno moja lako ni wokovu.
She said no. One word from you is salvation.
Akamwambia yafunga macho dada, akaombewa.
He said, okay, close your eyes. She was prayed for.
Hivyo vita hivyo havijulikani vilienda wapi.
So that fighting, it is not known where it went to.
Alipona kutoka siku hiyo mpaka kesho, mpaka kesho, mpaka kesho.
She was healed from that day until tomorrow, until tomorrow, until tomorrow.
Maana Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and forever.
Haleluya!
Hallelujah.
Uliona ishara, leo hazifuati tena.
We saw the sign. Then today you're not following it again.
Umeacha kuamini, umeacha kuogopa, heshima hamna tena, hamna kutambua tena, waweza kufyolea hata mhubiri.
You have not believing. You have forsaken fearing. There is no longer respect in you. There is no recognizing anymore. You can ridicule even a preacher.
Amen.
Amen.
Amekuongoza, dada, enda hivi, omba hivi, kule moyoni wasikia hakukupendelea, mbona yule pale amemwombea?
He has guided you. Sister, go this way or pray this way. In your heart, you feel that is not favoring you. Then why has he prayed for that one?
Amen.
Amen.
Huna kuogopa ya kwamba hili huyu amelinena, niende niombe hivi, niende nishukuru hivi, limetoka kwa Mungu si lake.
You are no longer fearing that this word has come from him, that I go and pray this way, that I go and thank God this way. It is coming from God and not him.
Utaondoka kweli, lakini kule moyoni uko pamoja naye.
Then you leave that place, but in your heart, you are not together with him.
Wasikia amekukataa, unasikia hakunipendelea, mbona mwingine ameenda kwake amemwombea kwa jina la Yesu.
You feel that he has refused you, rejected you. You feel that he has not favored you. Why another one has gone to him and has prayed for him?
Si kila neno la kuombewa, lengine ni la kufundishwa.
It's not everything that has to be prayed for. Another one has to just to be taught.
Amen.
Amen.
Mengine ni ya unabii.
Some other things you have to be receive the prophecy.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ukiwa na roho kule ndani itambuayo, yenye kuogopa, haleluya, yenye heshima, yenye kutambua, iogopayo Mungu,
But if you have a spirit in you which recognizes, which has the fear, hallelujah, which has honor, which has the recognition, if which fears God,
utafuatana na ishara zitafuatana na wewe siku zote.
the signs will continue following you.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mama huyo mpaka kesho amesahau shida hiyo.
So that mother, until tomorrow, she has forgotten that problem.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Basi hawa ambao wanaona ishara zafuatana na wao, maana wanajaliwa kuamini na kutambua Mungu yuko ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu.
So, these ones who are seeing the sign, their signs are following them because they have been enabled to believe and to recognize that God is there in the servant of God, Emmanuel K. Mzungu.
Hata anapigia ndugu yule na ndugu yule, lakini imani alionayo, maana huyo ataomba kwa nani?
Even though he's calling the brother and that brother, but the faith he has, because this one will pray, God of missionary, who is inside the servant of God.
Mungu wa missionary uliye ndani ya mtumishi wa Mungu. Wewe umsikiavyo yeye, na huyu ndugu ana imani kwako na mtumishi wake, timizie haja ya moyo.
So the way he hears him, and that brother has faith in you and in his servant, then you give him his desire.
Amen.
Amen.
Ndio maana wanapata wale, ndio maana wanapata wale, zafuatana na wao, maana wanaamini, wanatambua.
That's why they are receiving. That's why they are receiving. Signs are following them because they believe. They are recognizing.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe kwa nini usipate?
Then why are you not getting?
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Hata mwingine saa anakosa kupokea, maana akiangalia haya, ndugu Rimba amevaa tai, tena suti zao ni kama rangi moja, inaonekana walipigiana simu, leo tuvae hivi.
Another one at this time is not receiving because if we look, Brother Rimba is wearing a tie and their suit are almost the same color. It looks like they called each other that today let us dress this way.
Hilo tayari la mwenye kupokea hilo.
This one also refusing to receive.
Sasa wanapigiana simu wavae suti moja.
Now, they are making call to each other that they wear a suit of the same color.
Sasa ile si ni kiburi?
So that is pride.
Mwingine tayari yuko hivyo, na hatukupatana na Kahindi kwamba wewe una tai ya buluu,
So another one is saying that, and we never agreed with Kahindi that you have a blue tie, yes.
sijui mwaita ni buluu, sijui ni nini.
I don't know whether you call it blue or what.
Nimekupigia simu na suti yako nayo.
I know. Hukunipigia.
Amen.
Amen.
Na mwingine yuko hata anakosa kupokea, anasema pastor ni muongo yule.
Another one is here, is not receiving. He's saying pastor is a liar.
Wamepigiana simu.
They made a call to each other.
Sasa ni nini ile sasa?
Now what is that?
Haleluya.
Hallelujah.
Sikujua nitasimama hapa mimi.
I never knew I'll stand here.
Nimekuja kusikiliza mtumishi wa Mungu.
I have come here to listen to the servant of God.
Haleluya. Haya, nipigie kahindi, vaa tai kama yangu.
Hallelujah. So I call Kahindi that wear a tie like mine.
Kwani nimejua nitakuja simama hapa?
Did I know that I was coming to stand here?
Na ni kweli kabisa, yuko mmoja amehukumu hivyo hapa ndani.
And that is very true. There is one who was judged that way.
Haya, hatukupigana simu, pokea la Mungu.
Okay, we never receive, we made call to each other. Yes, receive brothers.
Pokea la Mungu usije ukakosa kuokoka.
Receive brothers and don't miss the salvation.
Maana shetani ni muongo.
If the devil is a liar,
Na hata ukakataa, ni kweli yuko mmoja amehukumu hivyo.
and even if you refuse, that is very true. There is one here.
Maana ndani hana kuogopa.
Because in you, you don't have that fear.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara bado ziko, baraka zako ziko bado ziko.
Signs are still there. And your blessings are still there.
Amen.
Amen.
Kupona bado kuko, amani bado iko kwa Mungu wetu.
And healing is also still there. And peace is also still there to our God.
Ukiamini.
If you believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ukijaliwa kuogopa,
If you're unable to fear,
haleluya.
hallelujah.
Kuogopa maana yake ni roho ya hofu kutambua.
Fearing means it is the spirit of fear being in you, recognizing.
Tusomee hapo.
You read for us that verse.
Alafu tusomee Warumi 9.
And then we go to Romans chapter 9.
Warumi 10 kweli. Tusomee hapo Marko kwanza.
You read the first verse first.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
And these signs shall follow them that believe. In my name shall they cast out devils. They shall speak with new tongues.
Hayo ukiwa unaweza kuhukumu hivyo,
So if you can judge that way,
kesho una shida upige simu kwa wandugu kama hao
tomorrow you have a problem, you call brothers like this ones, the ones you have corrected.
ambao leo umewakosoa. Haleluya.
Hallelujah.
Sasa hao hata wakaomba hutapata.
So even if they pray, you don't receive.
Amen.
Amen.
Hata wakaomba hutapata.
Even if they pray, you don't receive.
Maana umewaita wana pepo.
Because you have called them to have devil, they are possessed.
Sasa waendea wenye pepo waombe,
So why do you go to possess people to pray for you?
utaona pepo haogopi.
You find that the devil is not fearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Atasema mimi najua Mungu mnayemuomba
He said that I know the God you're worshiping.
ni Mungu wa mama mwanzilishi ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kamsi.
It is the God of the founder mother, in the servant of God, Emmanuel K.
Na huyo mtumishi mimi namjua, yeye ni mtu wa Mungu.
Mzungu. And I also know the servant of God. He is truly a man of God.
Lakini huyu mnayemuombea huyu hana imani kwa huyo Mungu wala na mtumishi wake.
But the one you are praying for has no faith in that God and the servant of God also.
Maana ni mtu wa mawazo haya na anahukumu hivi.
Because he's a man of this thoughts and he has judged this way.
Haleluya.
Hallelujah.
Hana heshima hii.
He doesn't have this honor.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio roho hizi hizi, pigana nazo, pigana nazo, ujaliwe moyoni.
That's why this spirit fight against them, that you may be enabled in your heart.
Haleluya. Roho ya kumwogopa yeye.
Hallelujah. The spirit of fearing him.
Na yule mwenendo ulielewi, nyamaza,
If anything,
nyamaza.
you may keep quiet
Uliza wandugu, umemaanisha nini hii?
and ask brothers, what did you mean?
Pastor, umesema nisiende huku niende huku, umemaanisha nini?
First I said I should not go this direction, I go this direction. What did you mean?
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mimi sijaelewa.
Because I've not understood.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Huko ndio kuamini, huko ndio kuogopa Mungu.
That is not believing. That is not fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Tusomee Warumi 10:9.
Let us read the book of Romans chapter 9, verse 10.
Yesu Kristo ni yeye yule jana na leo na milele na milele na milele.
Jesus Christ is the same yesterday and today and forever and ever and ever.
Hata kama una jambo gani liwe sugu namna gani, hata umeombewa, angalia hapa ndani mwako hapa.
Even if of anything, it may be so chronic, you have been prayed for, but look inside you.
Je, unaamini Mungu na mtumishi wake?
Do you believe in God and the servant of God?
Haleluya.
Hallelujah.
Unaamini Bwana Yesu na neno lake unaliamini?
You believe in Jesus, but do you believe in his word?
Neno lake linasema mnamwamini Mungu, niamini na mimi nami.
His word is saying, you believe in God and believe in me also.
Mna imani kwa Mungu,
You have faith in God,
lakini hamtafanikiwa mpaka muamini manabii nao pia.
but you will not be successful until you believe in the prophet.
Tusomee
You read for us.
10:9 Warumi.
Chapter 10, verse 9, Romans.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka.
That if thou shalt confess with thy mouth the Lord Jesus, and shalt believe in thine heart that God has raised him from the dead, thou shalt be saved.
Amen.
Amen.
Ukimkiri kwa kinywa chako kwamba Yesu ni Bwana
If you confess with your mouth that Jesus is Lord and believe in your heart
na kuamini moyoni mwako kwamba Mungu alimfufua katika wafu,
that God raised him from the dead, then you will be saved.
wewe utaokoka. Kwa nini usiokoke?
Then why not be saved?
Na umemkiri Yesu kuwa Bwana moyoni mwako, tena umeamini ya kwamba Mungu alimfufua katika wafu.
And you have confessed Jesus to be the Lord in your heart. And you have believed that God raised him from the dead.
Amen.
Amen.
Utaokoka.
Then you will be saved.
Utaokoka.
You will be saved.
Utaokoka.
You will be saved.
Maana kwa kinywa chako unakiri nitapona, unakiri nitapata baraka.
Because by your own mouth, you are confessing you'll be healed. You are confessing you're going to be blessed.
Amen.
Amen.
Sitakufa masikini,
I will not give you poverty.
nitapata nyumba.
I get a house.
Haleluya.
Hallelujah.
Unakiri mema hivyo kwamba Yesu ni Bwana, atakuokoa, wema ule utakuja.
You are confessing good things that way, that Jesus is Lord. He will save you. And that goodness will come.
Haleluya.
Hallelujah.
Alafu unaamini neno lake.
And then you believe in his word, that he said, confess your sins.
Alisema tubuni dhambi. Haleluya.
Hallelujah.
Hilo nalo unalitia kwa matendo.
You are also putting that into practice.
Lasema penda ndugu.
He says, love brothers. You believe that.
Unaamini hilo? Nitolee.
You give to me. You believe in that.
Unaamini hilo? Wokovu utakuja.
Then salvation will come.
Maana unamkiri yeye kuwa Bwana na unaamini neno lake,
Because you are confessing him to be the Lord and you believe in his word.
utapata.
You will receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini waweza kuwa Mkristo umethibitika kweli, hata ukitembea watu wanajua yule ni mtu wa imani kubwa yule.
But you may be a Christian. You are really confirmed. And when you walk, people are believing you are a man of great faith.
Umethibitika kuwa mwongofu, hata ukitembea popote yule ni mwongofu, maana unaamini Mungu.
You have been confirmed to be a saved man. When you walk anywhere, people know you are a saved man. Because you still believe in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini anasema ili ufanikiwe, imani unayo kweli kwa Mungu.
But he says, for you to be successful, you have faith truly in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ana mahali anasema ili ufanikiwe sasa, hata ufikie kuokoka kule unakokutaka, kule ulikothibitika una imani nako, ufikie kutakasika kule unakokuwaza,
But there is a place he says, for you to be successful now, until you reach the salvation that you are looking for, that you have been confirmed you have faith in, that you may fit to the sanctification, the sanctification that you are thinking of, you have to believe in the prophet.
uamini hao manabii. Amen.
Amen.
Maana imani haiji bila kusikia, na kusikia hakuji bila mhubiri.
Because faith does not come without hearing. And hearing does not come without a preacher.
Usikie la Mungu ndio imani ije.
You hear the word of God, and then faith comes.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mwingine hafikii kuokoka,
That's why you're not reaching salvation.
amethibitika kweli, anaamini Bwana Yesu, anaamini Mungu amwanzilishi, lakini anashangaa mbona wokovu huu hauji na wokovu huu hauji?
You are truly confirmed. You believe in Jesus Christ. You believe in the God of the founder mother. But then you are surprised. Why is this salvation not coming? And why is this salvation not coming?
Hafikii kuokoka kwa nini?
You are not reaching to salvation. Why? You have been confirmed truly.
Amethibitika kweli. Haleluya.
Hallelujah.
Lakini imani yaja kwa kusikia.
But then faith is coming by hearing,
Uonyeke, neno limetoka kwa mtu wa Mungu, ufundishike.
that you can be warned. The word is coming from a man of God. That you can be taught.
Haleluya.
Hallelujah.
Upate imani.
That you may get faith.
Na neno onyo, onyo linatakasa jamani.
And the word of warning, the word of warning is cleansing, my dear.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ukiwa mtu wa kuonyeka,
If you are a person who can be warned,
wewe mtu wa kuonyeka, wewe hata mwana ndani ya nyumba ajaliwe kuogopa maonyo
you are a person who can be warned. Even a child inside the house, you are unable to fear the warning from the mother.
ya mama. Kwa nini umechelewa? Umekuja nyumbani saa 2 ya usiku.
Why have you come late? You are entering home at this time of the night.
Ah, mama, nimekuwa kwa rafiki yangu Mariamu, tumeongea mpaka nikasahau, nikaangalia ni saa 2.
Oh, I'm coming from my friends who were somewhere. So I had forgotten when I looked, it was 8 o'clock.
Sitaki kutoka leo.
I don't want from today.
Amen.
Amen.
Ni onyo hilo.
That is a warning.
Hata pengine achukue kiboko.
Or maybe he can take a rod.
Na mama ni basi,
Oh, mother, that's, stop it.
mama ni basi.
Mama, stop it.
Lakini mwana mpumbavu atasema mama ana upendeleo huyu.
But then a foolish child will say, no, his favoritism.
Mbona fulani alichelewa hakumchapa?
Why so-and-so came late and he was not whipped?
Mbona fulani alichelewa hakuonya?
Why so-and-so came late and he was not warned?
Mbona fulani alichelewa hakusema?
Why so-and-so came here late and he said nothing?
Kule mwana anasema mama ananionea, mama hanipendi.
So you're saying in your heart, my mother is depriving me, does not love me.
wokovu hautakuja.
then salvation will not come here.
Atakayofuata kwa mwana huyu ni mabaya, maana haogopi hapa ndani, hatambui hapa ndani kwamba onyo la mama ni kwa ajili ya wokovu wake.
What will come to this child is bad things because he's not fearing. He does not recognize in her heart. The word of warning from a mother is for the sake of your salvation.
Imani ya kuokoka na mabaya hataipata.
So the faith of escaping evil things will not come.
Amen.
Amen.
Utamuona kesho nguvu
You find her tomorrow, the strength
za kuja mapema hatazipata,
of coming home early will not come upon him because he did not receive.
maana hakupokea. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ana imani kweli, ameokoka kweli, lakini hana kuogopa Mungu.
Truly you have faith. You are in salvation, but then not fearing God.
Onyo likija hapokei, akifundishwa hapokei.
When a word of warning comes, don't receive it. When you are taught, you don't receive it.
Haleluya.
Hallelujah.
Na Biblia inasema alituma wengine mitume na wengine walimu na wainjilisti na maonyo na manabii na masaidiano,
And the Bible is saying, he sent some to be apostles, and some to be teachers, and some to be evangelists, and a word of warning, and a word of prophecy for assisting each other,
ili mwili wa Kristo ukamilike.
so that the body of Christ may be complete.
Tusiwe tena watoto wadogo.
That we should no longer be small children.
Hata muongo amekuja upambanue, huu ni uongo.
If a liar has come, you cannot discern this is lie.
Mwingine amekuja na fitina, anakwambia yale umeyasikia, umeyasikiaje wewe?
Another one has come with discord. He said, what did you hear today?
Mimi basi niache kazi zangu mimi, hati naenda kwa majeshi kwa kuni.
That I forsake my work, that I go to the KDF there, cut firewood.
Na wewe nao waunga mkono humo humo.
And you're also supporting that.
Wasema ana ni kweli mambo haya.
You are saying this is very true.
Mkutano hakuna tena, unasema kuni.
There is no crusade and send they are telling us to go and cut firewood.
Huna hata la kumsaidia huyu ndugu.
You have no word to assist this brother.
Kumwambia hata kama mkutano hakuna.
You tell him, even though there's no crusade, but at the camp people are eating every day.
Si hapo kambini watu wanakula kila siku. Hata wewe nawe wala hapo hapo.
You are also eating from there.
Amen.
Amen.
Wewe unawasema ndio.
You are also saying yes, because you are a person staying in the church,
Maana mtu akaa kanisani lakini fundisho likija hupokei.
but when a teaching comes, don't receive it.
Huna kuogopa Mungu.
You have no fear in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tuko humu.
That's why we are here.
Mungu anataka afanye miujiza kwa vijana, kwa wasichana, kwa wazee, kwa wamama.
God wants to do miracles to the youth, to girls and boys and mothers.
Tuliitwa Mungu ajitukuze maishani mwetu.
You were called that God may glorify himself in our life.
Na Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake.
And God is still together with us in his servant.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una hiyo roho ya kuogopa kutambua?
So do you have the spirit of recognizing and fearing?
Umongofu mzuri kweli, hata umethibitika, hata ukitembea yule ana Mungu, udada, undugu, msichana.
You are a good saved man, truly. You have been confirmed. When you walk, people say you have God. You are a brother or a sister, you're a girl.
Amen.
Amen.
Hata mtaa wote wanajua yule ameokoka.
Even the whole village knows that you are in salvation.
Umethibitika, unaamini Mungu.
You are confirmed you have God.
Lakini ili uokoke
But for salvation to come, you have to believe in the prophet.
mpaka uamini manabii. Amen.
Amen.
Wale wahubirio la Mungu, wale wakufundishao, maana imani haiji bila kupokea.
Those who are preaching the word of God, those who are teaching you, because faith will never come if you don't receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Yehoshafati akaamka asubuhi na mapema.
That's why Jehoshaphat woke up early in the morning.
Akasema, ndugu zangu, nimetambua kwa nini tunaombeana na hamfanikiwi.
He said, my brothers, I have recognized why we are praying for each other, but you are not receiving.
Muna imani kweli kwa Mungu, lakini aminini na manabii.
We are very true in God, but you also believe in the prophet.
Ndipo mtafanikiwa.
That's the time you'll get your success.
Ndipo mtafanikiwa.
That's the time you get your success.
Ndipo mtafanikiwa.
That's the time you get your success.
Hata mfanikiwe kupona, mfanikiwe kubarikiwa.
That you may be successful in healing. You may be successful in blessing.
Haleluya.
Hallelujah.
Mfanikiwe kuwa na amani manyumbani mwenu.
That you may be successful in having peace in your house.
Mmethibitika kuamini Mungu kweli, lakini muamini na wale
You have been confirmed in believing in God, but you have to believe in those ones.
wanaonekana wanyonge, wasiojua kuzungumza,
Those who are seen to be very weak, they don't know how to talk.
wanaenda pole katika kuongea kwao, hawajui kuongea.
They are going very slowly, even in the manner of talking. They don't know how to speak.
Amen.
Amen.
Wa kuongea ni neno moja, baada ya dakika 5 ndio aongee lingine, maana ulimi wake ni mzito.
They speak one word. After another 5 minutes, they speak another word because his tongue is a bit heavy.
Kama Musa alisema, mimi sijui kuzungumza.
Like Moses who said, I don't know how to speak.
Amen.
Amen.
Musa akasema, Mungu anituma mimi kwa hao watu, lakini mimi ulimi wangu sijui kuzungumza.
Then Moses said, God, you are sending me to these people, but then I'm unable to talk, I'm stammering.
Akaambiwa, wewe utakuwa kama Mungu, na huyu Haruni ndugu yako huyu ndiye atakuwa mtumishi wako.
He was told, you will be like a god, and your brother Harun will be your servant.
Lolote nitakalokutuma utamwambia huyu aliseme kwa niaba yako.
Any word that I send you, you give it to Harun to say to Pharaoh.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe wasema ulimi ni mzito.
So you are saying you're stammering.
Haleluya!
Hallelujah.
Wewe utakuwa kama Mungu, na ndugu yako Haruni huyu yeye atakuwa mtumishi kwako.
You will be like a God. And your brother Harun will be like a servant to you.
Nitakupa maneno alafu mtume yeye ayanene, maana yeye anajua kuongea, yeye ulimi wake ni mwepesi yeye.
I will give you words, and then you send him to say them. Because he's able to speak friendly. His tongue is light.
Lakini wewe ndiwe nabii wewe.
But then you are the prophet.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Ndio unaona Musa
That's why you see Moses,
hata ameenda kwa Farao,
he had gone to Pharaoh.
anamwambia waruhusu wana wa Israeli waende, waende, waende safari ya siku 3 waombe Mungu.
He's saying, release the Israelites to walk 3 days.
Farao anasema nani?
Then Pharaoh said, who?
Ni Mungu gani huyo aliyekutuma?
Which God is that who has sent you?
Wataka kujua ni Mungu gani?
You want to know which God it is?
Fimbo anao yeye Musa,
The rod is with Moses,
lakini akamwambia Harun, shika.
but then he gave it to Aaron.
Huyu anataka kuona huyo Mungu amenituma ana nguvu gani, shika.
This one wants to see the power in the God who has sent me.
Shika hii fimbo hii.
Take this rod.
Hebu itupe pale mbele zake.
Okay, throw it down.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Harun akashika fimbo, akaiangusha hapo mbele, ikageuka nyoka.
So Aaron took the rod and he threw it on the floor. It changed to be a snake.
Nyoka.
The snake.
Haleluya.
Hallelujah.
Kumbe shetani naye ana ishara zake, hata uone kama Mungu yuko.
So the devil also has his signs like God.
Naye akasema,
And he also said,
Mr. Officer.
oh, Mr. Officer.
Kumbe ana ofisa wake naye.
Oh, he has his own officer.
Zile fimbo zangu mbili ziko wapi?
Where are my two rods?
Zikaletwa.
They were brought there.
Zirusheni hapo mbele.
Throw them down before here. They were thrown down there.
Zikarushwa nazo. Amen.
Amen.
Hata shetani ana ishara zake,
Even the devil has his own sign.
lakini ishara zake hazidumu.
But his signs are not permanent.
Amen.
Amen.
Ziliporushwa zikageuka nyoka.
When they were thrown down, they changed to be a snake.
Lakini nyoka hizo ni ndogo, si kama hii ya Musa.
But those snakes were small.
Hii ya Musa ikameza zote mbili.
The snake of Moses swallowed all of them.
Maana Mungu wa Musa ni Mungu mkuu.
Because the God of Moses is a mighty God.
Ndiye wa Ibrahim, wa Isaka na Jacob tunayemwabudu.
He's the one we are worshiping and fearing.
Na ndiye huyu wa mwanzilishi tunayemwabudu, aliye ndani ya mtumishi wake Emmanuel K.
And he's the God of the founder we are worshiping. Who is inside his servant Emmanuel K.
Mzungu.
Mzungu.
Amen.
Amen.
Una nyoka gani? Nyoka gani iko mwilini mwako?
What snake do you have in your body?
Haleluya.
Hallelujah.
Itamezwa, itamezwa.
It was swallowed and swallowed.
Maana Mungu wetu ni mkuu.
Because our God is mighty.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ujaliwe kutambua huyu Musa huyu, ijapo ni mzito wa kunena, lakini Mungu anakaa ndani mwake.
But may you be enabled to recognize that this Moses, even though he's stammering, but God is with him.
Amen.
Amen.
Wana wa Israeli wakajaliwa kutambua.
The Israelites were unable to recognize.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale waliojaliwa kutambua hawakuangamia, walifika nchi ya ahadi.
Those who were unable to recognize did not perish. They reached the promised land.
Lakini wale walitoka Misri kweli, lakini kuonyesha ndani ya mioyo yao hamukuwa na kule kutambua, kuogopa Mungu.
But those ones who came out of Egypt really, but showing in their hearts, there was no recognizing and fearing God.
Musa alipoenda milimani kuomba,
When Moses went to the mountain to pray,
wakadanganyika na Kora.
they were deceived by Korah.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakasema huyo Musa yuko wapi?
They said, where is Moses?
Ametuleta tufe hapa jangwani.
He has brought us to die in the wilderness.
Hatujaona hiyo nchi ambayo anatupeleka.
We have not seen the country that he's taking us to.
Sasa tengeneze Mungu wetu.
So, let us make another God.
Haleluya.
Hallelujah.
Wengine wakasema ni kweli.
Then some said, it is true.
Yuko wapi?
Where is he?
Wamedanganyika tayari.
So they have already been deceived.
Maana hawapokei maneno ya Musa.
Because they are not receiving the words of Moses.
Amen.
Amen.
Wakasema ni kweli.
They said it's true.
Kweli yuko wapi kwanza?
Where is he now?
Haraka hivyo kwanza.
So where is so quickly?
Hata hawatafakari.
They have not meditating.
Huyu anatupeleka wapi huyu?
Where is this one taking us?
Amen.
Amen.
Wanakuwa watoto wadogo kwa nini?
Why are they becoming small children?
Maana ni watu wanakaa kanisani, lakini wanachagua ya kupokea.
Because these are people staying in the church, but they are receiving what to receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Hawaogopi Mungu kupokea linenwalo la kuwaokoa.
They are not fearing God to receive every word that is spoken in salvation.
Wako humo wanachagua.
They are there but choosing.
Ndio utaona wanakuwa watoto wadogo sana.
That's why you see them becoming small children every time.
Hawafikii wokovu Mungu aliyowaitia.
They are not reaching the salvation that God called them for.
Na mimi nilikuwa na roho hiyo humu humu.
And I had the spirit here.
Nikitoka nyumbani
When
kwangu najihadhari.
I come from my home, I'm coming here but very cautious.
Maana mtumishi wa Mungu akihubiri
Because when the servant of God preaches, but when he reaches to my word, it is a sin that I have, but then I begin searching.
lakini afike kwa neno langu, ni dhambi kweli niko nayo, lakini napewa kutafuta. Amen.
Amen.
Ni nani amesema?
Who has said it?
Hii ni ishara kuonyesha ninafuata mtu ambaye simwamini.
This is a sign showing I'm following a person I don't trust him.
Haleluya.
Hallelujah.
Sina imani naye.
I have no trust in him.
Na ukiniuliza nakwambia mimi sina imani na missionary.
And if you ask me, I'll tell you I have no trust in the missionary.
Ningekaa hapa mimi, ningekuja kanisani kila siku.
Would I be here? Would I be coming to church every day?
Mbona hata anahubiri lakini unajihadhari, unajihadhari, sijui atagusa dhambi yangu.
Why? He's preaching, but then you are cautious. You are very cautious. I don't know whether he's going to touch about my sin.
Na akaja akagusa kosa lako au dhambi, mbona unatafuta?
And when he touches your mistakes, or maybe your sin, then where you begin searching?
Amen.
Amen.
Huyu ni mtu huna imani naye.
This is a person you have no faith in.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio kufikia kufanikiwa kule Mungu alikosema itakuwa ni vigumu.
So for you to be able to reach success, the success that God said, it will be very hard.
Kufanikiwa hata upone kamili, hata uingie kwa baraka zile unazotazamia.
Success until you are completely healed, until you go into the blessings you are expecting.
Maana anasema paka upokee nabii.
God is saying it is until you receive.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya, siku moja tukatoka nyumbani kwetu kule.
So one day we were in her house there, early in the morning.
Asubuhi moja. Ilikuwa ni Jumatano ile.
I don't know whether it was on a Wednesday.
Tumekwaruzana kidogo.
We had offended one another.
Hatukuelewana na jambo.
We were not in agreement on something with my wife.
Na dada tulikuwa hatujapata mtoto.
We had not got a child that time.
Twaja, lakini kila mmoja roho imeenda mgongoni.
We were coming, but everyone's heart was back here.
Haya, nilipokuja hapa nimeketi mbele za missionary.
So when I came here, I was seated before missionary.
Alipoanza akaanza na hilo hilo.
When he began, he began with that.
Hata wengine mko hapa hamna amani, maana mmetoka nyumbani, lakini mkitaka Mungu awaokoe, mtu uwe na kuvumilia mwenzako.
Some of you are here, have no peace, because you have come from home. But if you want God to save you, you have to be persevering the other.
Mkitaka muokoke, msiwe watu wa kuhukumu haraka.
If you want to get salvation, you should not be people who judge quickly.
Mwenzako ametamka jambo, wewe unaassume amelenga hivi, yaonekana amelenga hivi.
Somebody has uttered something, and then you assume that he has aimed at this. He's aiming at this.
Haleluya!
Amen.
Yaani unabashiri, yaonekana yule dada yule yale ametamka, yaonekana amelenga hivi tu, unajaa chuki ndiye.
You are assuming. It seems that sister, what he said was aiming at this. So you are filled with bitterness.
Akahubiri msiwe wa kuhukumiana haraka.
So he preached that you should not be judging each other very quickly.
Haya, siku nyingi nasema huwa ameenda huko,
So many days I normally say she's the one who's gone there.
ndio Jumatano yangu yanahubiriwa.
That's why on Wednesday my words are being preached.
Haya, hivi leo ni Jumatano, tangu asubuhi hajaenda huko,
And today is Wednesday, he has not gone there.
tumeshinda na yeye hapa.
We have been with her there in the house.
Haya, ameenda saa ngapi?
Now what time has she gone there?
Siku hiyo niliogopa mimi, nikasema Mungu wa missionary nisamehe, mimi napinga mtumishi wako.
That is the day I feared. And I said, oh God of missionary, forgive me, I'm opposing your servant.
Ndio maana siponi kamili, ndio maana siingii kwa baraka kamili, na kazi kubwa nafanya hapa.
That's why I'm not getting a complete healing. That's why I'm not getting into blessings. There is a great work I'm doing here.
Rimba yuko wapi?
I'm doing great work, singing here.
Imba hapa, imba, kuna kazi kule.
There is some work there.
Haya, enda huku na jengo la kanisa na kule.
Or they go there, there's a construction for the church.
Kufanikiwa kama ndugu wanavyofanikiwa, hapana.
But the success as brothers are successful is not there.
Mimi nina laana gani?
What curse do I have?
Kumbe sina kuogopa Mungu.
And yet, I don't fear God.
Nimethibitika nina imani.
It is confirmed I have faith.
Amen.
Amen.
Hata ukiniambia kwani unaamini nini huko ndani ya moyo wako, hata shida hii asma isipone,
Even if you question me, what do you believe in your heart? Until this asthma is not getting healed,
mimi nimethibitika nina imani kwa Mungu wa missionary.
it is confirmed that I have faith in the God of missionary.
Lakini mbona usifanikiwe kupona? Una nini ndugu?
But why are you not successful in getting your healing?
Nasema hata sijui.
Then I say, I don't know.
Kumbe shetani amenasa mahali.
And the devil had trapped me somewhere.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nimethibitika kwa Mungu wa missionary, ninamwamini.
It is confirmed that I have faith in the God of missionary, but the prophet, there is a place I don't believe in him.
Lakini huyo nabii nina mahali simwamini. Haleluya.
Hallelujah.
Na ukaniuliza, mimi sina imani na missionary kivipi?
And if you ask me that I have no faith in missionary,
Lakini nikajaliwa kufahamu
but I was unable to know that this man who you are sitting before, and you are cautious.
mtu huyu ambaye wakaa mbele zake na unajihadhari. Amen.
Amen.
Hata watoka nyumbani kwako unajihadhari, sijui atazungumza nini leo.
In fact, you are coming from your house. You are cautious. I don't know whether he's going to talk.
Si ni mtu unashaka naye, ataombaje upate?
Then this is a person who must be doubting. How will he pray and you receive?
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilitubu kutoka siku hiyo, nikalia, Mungu, niko hapa kwa hasara basi.
I repented from that day. And I cried that God, I'm here in losses.
Na roho hii yatoka wapi?
And where is this spirit coming from?
Kajua roho hii ni ya laana hii.
I know this spirit is spirit of a curse.
Maana nilikuwa nikajihadhari na baba,
Because I was cautious with my father.
ndiye huyo anaimba anakuja.
He is there singing, coming.
Ametoka mtaani.
He's coming from the village.
Ameonja kidogo baba.
He has tasted some little alcohol.
Lakini kwa sababu nimemhukumu,
But because I've already judged him,
nimemuona anafaa kutengeneza maneno.
I think I see that he deserves to amend his ways.
Haendeshi mji vizuri, haendeshi mji vizuri.
He's not standing for this homestead well.
Nikawa nikijihadhari na yeye.
So I was cautious with him.
Hata akija anaita watoto wangu wa kiume wako wapi?
When he comes, he calls his children, his boys.
Nasikia kuchoka.
They feel I'm tired, I'm fed up.
Oh, nataka mkae vizuri.
Oh, I want you to stay well.
Kule moyoni vizuri, nasema vizuri gani?
In my heart, then I'm saying, how? How good?
Yeye ndiye anatakana atengeneze maneno au sisi?
He's the one who is supposed to amend his ways.
Ninamkosoa, simpokei.
I'm correcting him. I don't receive him.
Nikajua laana ndio hii.
Then I knew this is now the curse.
Sikupokea babangu.
I didn't receive my father.
Amen.
Amen.
Nabii wa kwanza wa mtu ni baba na mama.
The first prophet is your father and your mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Kama huyu hukuonywa na yeye,
If you are not warned by him,
una siku ulichukia onyo lake,
there is a day you are offended of his warning.
ulichukia onyo lake, hata ukazira chakula,
You are offended of his warning until you boycotted eating.
hata akafanya kukubembeleza, mwanangu, mbona ufe na njaa?
And he had to coax you, my child, why die with hunger?
Maana nimekuonya usije na usiku kila siku.
Because I've warned you that you should not come back at home at night.
Amen.
Amen.
Huyo baba au huyo mama ukamfanya atubu kwako, ndio leo upokee hawa watu wa Mungu hao.
That father or that mother, you made him to repent before you. That's why today you're not receiving this prophet.
Amen.
Amen.
Ndio leo hawa watu wa Mungu huwapokee hawa.
This why today you are not receiving the people of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio leo huna kuogopa kwa kanisani, umekuja uongozi uokoke, lakini kule kuogopa onyo na mafundisho, roho hiyo haimo, hofu hakuna.
That's why today you have no fear in the church. You are coming here to be guided in salvation, but you're not fearing a word of warning. And because there is no fear in your heart.
Rudi tengeneza hili neno.
So go back and amend this thing.
Mimi nilipotengeneza, amen, leo natamani hata ndugu anionye, dada anionye.
When I amended this, amen. Today, I desire every brother to warn me, everyone to warn me.
Nikija kanisani natamani hata mtumishi wa Mungu aonye, Rimba yuko hapa, haokoki kwa hili na hili na hili.
When I come to church, I desire the servant of God to warn Rimba is here. He's not getting salvation because of this and this and this.
Natamani hivyo, maana ile laana, haleluya, ya kutopokea, haleluya, kumeingia hofu.
I desire it that way. But because that curse, hallelujah, of not receiving, hallelujah, there is no fear.
Ndio hata nilipoitwa shetani hapa, Mungu akanisaidia.
That's why when I was called a devil here, God assisted me.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana hiyo dhambi ilikuwa ime.
Because that sin was no longer in me.
Na kutoka siku hiyo nilipoenda kwa mchungaji, maana nimejaliwa kuogopa,
And from that day, when I went to Mchungaji, because I'd been unable to have the fear,
nichukie mtu huyu,
why should I fear? Why should I hate him?
nikaenda kwake.
I went to him.
Kutoka siku hiyo alikuwa rafiki, naye hakuniota tena kidole, hata natamani aonye.
From that day, he became a friend, and he never pointed at me again. And I wanted him to point at me.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikawa ndugu kwake, hata aliondoka hivyo nimekuwa ndugu kwake.
I became a brother to him. Until the time he departed or he passed on, I was a brother to him.
Haleluya.
Hallelujah.
Alienda hivyo nimekuwa mwana kwake,
He passed on, but I was a child to him.
maana pepo ilitoka.
Because the devil was cast away.
Je, wewe wataka ufanikiwe?
Do you want to be successful?
Ujaliwe kuogopa Mungu.
May you be able to have the fear of God.
Haleluya. Ndio ukisoma Yehoshafati, Nyakati wa Pili 20:20,
Hallelujah. That's why when you read from the book of 2 Chronicles 20:20,
tusomee hapa alafu twende kwa Luka tumalize.
read for us that verse and then we go to Luke and wind up.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
May you be enabled to have the fear of God.
Tusomee Nyakati wa Pili 20:20.
You read for us. 2 Chronicles 20:20.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu, mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakavyothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa.
And they rose early in the morning and went forth into the wilderness of Tekoa. And as they went forth, Jehoshaphat stood and said, Hear me, O Judah, and you inhabitants of Jerusalem. Believe in the Lord your God, so shall you be established. Believe in his prophet, so shall thee prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana alikuwa anashangaa kwa ndugu hao wamethibitika kuwa wana imani kwa Mungu.
Because he was surprised, these people confirmed to have faith in God.
Hata ukiwaangalia wanastahili kubarikiwa.
If you look at them, they deserve to be blessed.
Amen.
Amen.
Wamethibitika hata wakitembea huko na huko na katikati ya majirani wanajulikana hawa ni watu wa Mungu hao.
They are confirmed. When they walk here and there, it is in the midst of neighbors. They are known these are people of God.
Lakini mbona hawafanikiwi?
But then why are they not successful?
Mbona hawafikii kwa mema?
Why are they not reaching the good thing?
Amen.
Amen.
Mbona mambo madogo yanawashinda?
Why are small things overcoming them?
Ni nini iko?
What is the problem there?
Kumbe wana imani kwa Mungu, lakini nabii huyu aonyaye huyu, anayefundisha huyu, anayewatabiria maisha yao, wana mahali wanafika, ana mahali wanafika, wanaachana naye.
And they had faith in God, but the prophet, they don't have the one who is teaching them, the one who is prophesying about their life. There's a place they're reaching, they are not together with him.
Ndio huyu ndugu afikii kufanikiwa.
That's why this brother is not reaching to success.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana amenyang'anywa kuogopa Mungu.
Because the fear of God has been taken away from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndani mwake hamuna hofu ya Mungu, hamuna kuogopa Mungu.
In him, there is no fear of God. There is no fear in God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio ukisoma Luka, wahalifu wawili, wahalifu wawili, Luka 23:39.
That's why when you read from the book of Luke, two robbers, The book of Luke chapter 23.
Mimi husoma alafu nikashangaa.
I normally read and get surprised.
Wahalifu wawili,
Two robbers,
mmoja anaingia katika ufalme saa hiyo hiyo,
one entered in the kingdom at that very time
maana amejaliwa kuogopa Mungu.
because he had been unable to fear God.
Haleluya!
Hallelujah.
Na mbona mimi nisiingie kwa baraka?
And why me not entering into blessing?
Mbona niongozwe nisishinde shetani?
Why should I be guided and not overcome the devil?
Maana waenda kweli uongozwe kwa mtu ambaye
Because truly you are going to a person to be guided, but then there is a place you are judging that man.
una mahali unamhukumu, una mahali humpokei.
There is a place you are not receiving him.
Amen.
Amen.
Wamwendea kwa sababu shida imekubana, lakini ana fundisho fulani, akifika kwa hilo
You go to him because you are struck by the problem. But there is a certain teaching when he comes to that, maybe it is giving, or maybe a word of warning, or maybe a word of prophecy.
pengine ni kutoa au ni onyo au ni unabii, una mahali unaachana naye.
There is a place you separated from him.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana yake umenyang'anywa roho ya kuogopa Mungu.
The meaning is the spirit of fearing God has been taken away from him.
Ikiwa mhalifu huyu alijaliwa kuogopa Mungu,
So this robber was enabled to fear God, and he had to warn the other.
hata akaonya mwenzake, akamwambia wewe bwana, wewe unatukana Mungu, sisi tuko hapa msalabani kwa makosa yetu.
He told him, you, why are you insulting God? We are here on the cross because of our own wrong.
Huyu Yesu hajapokuwa hapa msalabani, yeye amefanya nini?
But Jesus, even though he's on the cross, but what has he done?
Haleluya, haleluya!
Hallelujah. Hallelujah.
Sisi tuko hapa kwa dhambi zetu.
We are here because of our own sins.
Amejaliwa kuogopa Mungu, amejaliwa kutambua Mungu huyu.
He had been enabled to fear God. He had been enabled to fear God and recognize God.
Amen.
Amen.
Akamwambia, wewe Yesu, unikumbuke mimi
Then he said, oh Jesus, remember me
uendapo katika ufalme wako.
when you come into your kingdom.
Bwana Yesu akamwambia, hasa si nitakapoenda, maadamu umejaliwa kuogopa, hukutukana kama yule, umejaliwa kutambua, umejaliwa kuogopa, umeheshimu, saa hii tutakuwa pamoja na wewe.
And Jesus told him, not when I go, provided you have been enabled to fear. You did not abuse like that one. You have been enabled to recognize. You have been enabled to fear and honor. At this very time, I will be together with you.
Mbona wewe uchelewe baraka?
Then why are your blessings late?
Amen.
Amen.
Mbona wewe uchelewe baraka?
Why are you getting your blessings late?
Je, kutoa kwako huku unakotoa,
Is your giving that you are giving?
unatoa kutoka moyoni ikiwa unaamini hili la Yesu, au wafanya kulazimika kutimiza sheria hiyo?
Are you giving right from your heart that you believe this is a word of Christ? Or you are just forced to fulfill that law because the preachers preach,
Maana mhubiri amehubiri, lakini alipohubiri tumikieni Mungu, kule moyoni umeachana naye.
but when he sounded about serving God, right in your heart you are not receiving him.
Sema hii injili ya kuhubiri saa yote hii,
You sing this gospel of giving every time. Amen.
tutakuwa lini na akiba?
When shall we have save anything?
Ukitaka kujiwekea akiba angao ya shida kesho, ni kama mhubiri ameona umeficha wapi,
You want to save anything? At least for a problem tomorrow? Already the preacher has seen where you have hidden.
waenda kuchukua kweli,
So truly you are going to take it.
waleta kwa karani, andika ni zaka hii, lakini si kwa hiari, si kwa kuogopa, si kwa kuamini.
You bring it to the clerk and say, this is my tithe, but not willingly, not through fear, not through believing.
Amen.
Amen.
Kilichotangulia hapa moyoni,
What has come before you in your heart?
haleluya,
Hallelujah.
umekashifu kwanza, hukupokea.
You have corrected him first. You did not receive.
Ndio maana haleluya, tusomee Luka 23:39 uteremke hapo.
That's why, hallelujah. You read for us the book of Luke, chapter 23, verse 33 and down.
Haleluya,
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akimkemea akasema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo. Huyo ni haki kwetu, nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia, leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him and said, Dost not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man had done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest in thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
haleluya.
Hallelujah.
Hata leo, hata wewe, hata mimi, unaweza kuingia katika baraka,
Even today, you and me, we can go into blessings.
unaweza kuingia katika uzima,
We can go into life.
Unaweza kupona lile lako uzito ambalo limeombewa miaka mingi halijaokoka,
You can be healed of that very heavy thing that has not been healed for many years
ukijaliwa kuogopa kutambua.
if you're unable to fear and recognize.
Amen.
Amen.
Haleluya. Hata lile ambalo limekuwa sugu,
Hallelujah. Even that thing that has become so chronic,
ukijaliwa kutambua, kuogopa, ujaliwe kuwa na hofu ndani.
if you're unable to recognize and to fear, may you be unable to have fear in you.
Haleluya. Na ujaliwe kupokea kama huyu yuko msalabani, ni mhalifu.
Hallelujah. And also unable to receive, like this one. He's on the cross. He's a robber.
Mwingine anasema haya, wewe kama ni mwana wa Mungu jiokoe na sisi.
Another one is saying, if you are the Son of God, save yourself and us.
Anatukana huyu.
This one is railing him.
Ndio, hata kama yule yuko msalabani, ana vita vile vya msalaba, anakuharibikiwa kule.
Yeah? Even though he's on the cross, he is fighting at the cross there. He has that destruction there.
Si kwamba yeye hana Mungu, yeye bado ni mwana wa Mungu yeye.
It's not that because he has no God. He's still the Son of God.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Huyo akajaliwa kuogopa hivyo.
So this one was unable to fear that way.
Ndio, hata kama yule yuko msalabani, amejikwaa vile, amehukumiwa vile, lakini bado anaogopa Mungu yuko pale.
Even though he's on the cross, he has stumbled that way, he has been judged that way, but then he's still fearing that God is with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Bado anatambua,
He's still recognizing.
anamwambia yeye Yesu, unikumbuke uendapo peponi.
He's saying, oh Jesus, remember me when you go into your kingdom.
Bwana Yesu akamwambia, si nitakapoenda leo hii, leo hii utakuwa pamoja nami.
And Jesus Christ told him, not when I go, but just today, today, you will be together with me.
Haleluya. Mpaka leo yuko peponi na Bwana Yesu, na anaitwa mhalifu.
Hallelujah. And even at this time, he's together with Jesus in paradise. And he was a robber.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wewe na mimi, zile baraka umechelewa, ukitambua leo ni kwa sababu nimenyang'anywa kuogopa Mungu.
Even you and me, those blessings you are late in getting. If you recognize today, it is because I'm not fearing God.
Mhubiri akifika mahali kwa kutoa badala ya kupokea, sina kuogopa, sina kutambua, shetani ananipa kupinga, ananipa kutokuwa na amani hilo neno.
When the preacher is at a point of giving, instead of receiving and fearing, I don't recognize. The devil makes me to oppose. The devil makes me not to have peace with that word.
Hivyo ndio unaitwa unatukana.
That is now you are called, you are refusing.
Haleluya.
Hallelujah.
Kule kusema tutakueje na angaa akiba,
Saying that, when shall we be saving?
si kwamba unaambiwa utoe vyote.
It's not that you are taught to give everything.
Hata hivi umekuja kanisani, Mungu amekwambia hii weka ni chakula chako, chukua hii ndio sadaka.
Even now you have come to church. God has told you this is now for your food and give this as your alms.
Maana Mungu anajua wataka kula, watoto wanataka kusoma.
Because God knows that you have to eat and your children need to go to school.
Haleluya. Na yeye anasema huwapa mbegu wale wapandao, na mkate uwe chakula.
Hallelujah. And he is saying, he gives seed to those who are planting and bread to be their food.
Ukipewa 500, hapo ndani kuna mbegu, na hapo ndani kuna chakula chako, na hapo ndani kuna fee ya Mungu.
When you are given 500, in there there is a seed, and in there there is also your food, and in there there is also fee for your children.
Lakini shetani, unapotumwa na Mungu fanya hivi, haya hiyo mbegu ya Mungu nao anakuambia ni nyingi.
But the devil, when you are sent by God do this, he is telling you the seed of God is also very much.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Surely.
Mimi nyumba yaanguka, ni mbegu hiyo.
My house was falling. That was a seed.
Ni mkate huu.
That was a bread.
Nimeuweka nile.
I had put it there for me to eat.
Mungu akaja.
But then God came.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema simiti kwa kanisa.
He said cement to the church.
Kanisa tena.
Again.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwanza, alafu ndio wewe baadaye.
First, and then you later.
Haya nikanunua, kabaki mashilingi machache.
Okay, I went to the shop and bought. I was left with some few coins.
Lakini nikasikia amani kule moyoni.
But then I felt a lot of peace in my heart.
Amani kubwa.
A lot of peace.
Kumbe ile amani kubwa ile ni Mungu amekuja nyumbani mwangu.
And that peace, it was God having come in my house.
Kama Zakayo alivyokaribisha.
Like Zacchaeus, the way he welcomed.
Amepanda mkuyu.
He had climbed the sycamore tree.
Siku nyingi alikuwa mwoga, mwoga, mwoga.
For many days he was very fearful.
Alipoambiwa Yesu atapita njia hii,
When he was told that Jesus is passing through this way, he is blessing Jesus
anabariki Yesu kwa wanaokaa katika njia ya kutoa zaka na sadaka na shukurani
to those who are on the way of giving tithe and alms and offering, blessing brothers.
na kubariki wa ndugu. Alikuwa akipinga siku nyingi, kwake huo ni mlima.
He was opposing many days. To him, that was a very high mountain.
Lakini alipojua kumbe hii ndio njia ya kubarikiwa,
But when he knew this is the way of getting blessings, amen,
amen, akasema na nianguke na nifilisike.
he said, oh, let me fall. Let me go bankrupt.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa njia
In another way,
nyingine, ule mkuyu alioupanda Zakayo, kwa njia nyingine, maana yake Ni yale magumu unayoyaogopa yale.
that sycamore tree, which Zacchaeus climbed, in another way, the meaning, It's the very hard thing you're fearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yale magumu yale unaoogopa kuyafanya, ambayo pepo anakutisha, pale pale ndio Yesu anapitia.
The very hard thing which you are fearing to do, which the devil is scaring you, that is now the place Jesus is passing through.
Kule kutoa kule, kule kuungama kule ambako shetani anakuambia utakuwa umejifedhehesha, hata watu wajue wewe una dhambi hii.
That giving, that confession, which the devil is telling you are dismaying yourself, that people to know you have this sin, that is now your sycamore tree.
Huo ndio mkuyu wako huo. Na Yesu anataka ndio njia ya wewe utakasike hiyo.
And that is the way you can be sanctified.
Ukaamua kuupanda na useme na niaibike, niitwe mjinga, watu watangaze kanisani, Rimba alifanya dhambi hii, lakini nitaiungama leo.
If you decide to climb on it, and you say, let me be ashamed, may me be called a fool, and let people to announce in the church that so-and-so has done this sin, but I'm going to confess it today.
Haleluya!
Hallelujah.
Mkuyu huo kwa upanda huo, Bwana Yesu atakuona ndio yule.
If you climb that sycamore tree, Jesus will see you there.
Huonekani maana unakaa huku chini huku.
You are not seen because you are under the tree.
Wajificha humu vichakani humu.
You are hiding in the bushes.
Amen.
Amen.
Haleluya! Kwa sababu huogopi Mungu.
Hallelujah. Because you're not fearing God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa njia nyingine.
In another way.
Kwa njia nyingine.
In another way.
Haleluya.
Hallelujah.
Huonekani na Bwana Yesu wewe.
You are not seen by Jesus Christ because you are under the tree.
Maana wakaa huku chini chini huku. Kuungama haya hizi ndogo ndogo hizi.
You are confessing small sins.
Lakini ile njia yenyewe Yesu anayokuagiza ya kuwa upone ule sugu,
But the really way that God is telling you that you may be healed,
anakwambia wewe kule mtoni ulikuwa na wanaume wenzako, ulifanyaje na ulifanywaje?
He's telling you at the river, you are with your fellow men. What did you do and what did they do to you?
Alafu waogopa.
And then you're fearing.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mlikuwa wake watupu, mlifanya nini?
You are female, all of you. Then what did you do?
Wasema nitaanzaje mpaka nifanyeje?
Then you saying, what? How do I begin this and complete it?
Huo ndio mkuyu wako huo.
That is not your sycamore tree.
Na Yesu hatapita hapo mpaka upande.
And Jesus will never pass there until you climb it.
Leo kuna ufunuo mwingine leo.
Today there is another revelation.
Haleluya.
Hallelujah.
Makofi kwa Mungu wetu.
Let us clap to our God.
Makofi kwa Mungu wetu.
Let us clap to our God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kuogopa Mungu.
May you be able to fear God.
Mbona huyu anaingia na ni mhalifu, na wewe umethibitika kwamba hata Mkristo unaamini Mungu wa missionary.
Why is this one entering? And he's a robber. And you have been confirmed that you are a saved man. You believe in God or missionary.
Amen.
Amen.
Hata ukitembea njia ya Mariakani watu wanajua yule ni mwongofu yule, lakini mbona unakutofanikiwa?
And when you walk along the road of Mariakani, people know you are a saved man. But why are you not successful?
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana wewe hujajaliwa kuogopa Mungu.
Because you have not been enabled to fear God.
Haleluya.
Hallelujah.
Una mahali unafika
There is a place you are reaching.
hupokei,
You are not receiving.
hupokei kama huyu alivyopokea huyu.
You are not receiving. Like this one, the way he received.
Akajaliwa kuogopa kupokea.
He was unable to fear and receive.
Tusomee tena hapo tumalize.
You read for us again that we may wind up.
Huyu akajaliwa kuogopa, mwingine yeye akahukumu.
This one was unable to fear, and another one condemned.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu leo akuajalie kuogopa Mungu, kuheshimu, kutambua, huko ndio kuogopa huko.
God today, may he enable you to have the fear of God, to honor, to recognize. That is not the fearing.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yule mama akapona pigo lile kubwa lile,
Oh, that mother was healed of that calamity, the signs of cancer, because she was unable to fear God.
ishara ya kansa, maana alijaliwa kuogopa Mungu. Anaenda kwa mtumishi wa Mungu, yeye yuko katika hali ya udhaifu, lakini akajaliwa kutambua Mungu yuko hapo.
She went to the servant of God. He was also suffering, but she was unable to recognize that God is with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kweli hata kama wewe una mafua, hata kama wewe una unyonge huu, lakini wewe ni mtu wa Mungu, niombee.
Truly, even though you have flu, even though you have this weakness, but because you are a man of God, you pray for me.
Mchungaji niombee.
You pray for me, Mchungaji.
Mtumishi niombee.
Servant of God, pray for me.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata sisi leo hatuna mtu tuliyeachiwa hapa, ni mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu.
And even we today, no one was left with us but the servant of God, Emmanuel K.
Mkitaka tufaulu, mkitaka tufaulu, mkitaka tufaulu, tuogope Mungu yuko pale.
Mzungu. If you want to succeed, if you want us to be successful, if you want to be successful, let us fear because God is with him.
Tuogope Mungu yuko pale.
Let us fear God is with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Hata wale wanaoshuhudiwa walipona wale, na hata leo wanapona, na maana wamejaliwa kuogopa kutambua Mungu yuko pale.
Even those you hear, they were healed. And even today they're getting healed. It is because they are unable to have the fear and recognize that God is there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ishara zafuatana na wao, ishara zafuatana na wao, ishara zafuatana na wao, ishara zafuatana na wao.
Signs are following them. Signs are following them. Signs are following them. Signs are following them.
Huyu mhalifu ishara zikafuatana na yeye, uhalifu akasamehewa.
So this robber, signs followed him. The robber was forgiven.
Mbona wewe ungama kila siku?
But you are confessing every day.
Hata watoa kila siku.
And you are confessing every day.
Lakini mbona usiingie katika raha?
But why are you not going into rest?
Una mahali huogopi, una mahali hutambui, una mahali huheshimu, huna kuogopa Mungu.
There is a place you're not fearing. There is no place they are not cognizing. There is a place you're not honoring. You don't have the fear of God. You read for us that verse.
Tusomee hapo hapo tu. Leo kuna wokovu katika nyumba ya Bwana.
Today there is salvation in the house of the Lord.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana Mungu wetu ni yule wa zamani, yule wa Musa, yule aliambiwa kila Sabato wakumbushe watu wangu amri zangu.
Because our God is the old God. Is the God of Moses who said, every Sabbath day, remind my people my commandment.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya! Ndio Mungu anatukumbusha leo.
Hallelujah. That's why God is reminding us today.
Tusomee.
You read for us.
Na mmoja wa wale wahalifu waliotungikwa alimtukana akisema, Je, wewe si Kristo? Jiokoe nafsi yako na sisi. Lakini yule wa pili akamjibu akimkemea akisema, wewe humwogopi hata Mungu, nawe u katika hukumu hiyo hiyo? Nayo ni haki kwetu sisi, kwa kuwa tunapokea malipo tuliyostahili kwa matendo yetu, bali huyu hakutenda lolote lisilofaa. Kisha akasema, Ee Yesu, nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu akamwambia, amini nakwambia leo hivi utakuwa pamoja nami peponi.
And one of the malefactors which were hanged railed on him, saying, If thou be Christ, save thyself and us. But the other answering rebuked him and said, Doth not thou fear God, seeing thou art in the same condemnation? And we indeed justly, for we receive the due reward of our deeds. But this man had done nothing amiss. And he said unto Jesus, Lord, remember me when thou comest in thy kingdom. And Jesus said unto him, Verily I say unto thee, today shalt thou be with me in paradise.
Haleluya!
Hallelujah.
Kijana wataka kufaulu, msichana wataka kufaulu, ujaliwe kuogopa Mungu, kutambua.
Young man, you want to successful? Girl, you want to be successful? May you be enabled to fear God and recognize.
Lakini wewe waenda mahali uongozo uokoke, waenda mahali uongozo uokoke, na siku moja ulipahukumu, uliona pamekunenea visivyo vya kufaa, lakini kwa sababu shida imekubana.
But you are going to a place to be led and self salvation. You are going to a place to be led and receive your salvation. And there is a day you judge that place. You see, you heard that it said something that was not good to you, but because a problem has come to you.
Amen.
Amen.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Huoni Mungu yuko pale?
You don't see God is there.
Haleluya!
Hallelujah.
Basi unatiki kweli,
So you have a tick, right?
umeamini Mungu kweli.
You believe in God, right?
Wajua walimu nao wanatiki nusu nusu.
You know teachers, they have half ticks.
Mwanafunzi amefanya hesabu, amelenga, lakini si vile.
A student has done some calculation. He has an answer, but it's not correct.
Naona ameweka tiki kinusu, alafu huko ameweka doti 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 doti.
Then you find him giving a half a tick and some dots ahead there.
Amen.
Amen.
Ameweka tiki haikuenda sana, lakini huku juu ameweka mstari.
He's put a tick that is not so long and some other dots ahead there.
Haleluya!
Hallelujah.
Kuonyesha ana imani kweli, lakini haijathibitika.
Showing that he has faith, but it is not confirmed.
Amen.
Amen.
Maana ana shaka.
Because he's doubting somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Je, wewe una imani ya shaka hivyo?
So do you have that faith of doubting?
Maana shetani amekunyang'anya kuogopa.
Because the devil has taken away all the fearing.
Uko humu lakini hujaliwi kupokea karama za Mungu.
You are here but not receiving the gift of God.
Amen.
Amen.
Waachana na mtumishi wa Mungu mahali
There is a place you are separated from the servant of God.
anapofika kwa jambo la kufundisha, waachana naye.
When he comes to a word of teaching, you are separated from him.
Haleluya.
Hallelujah.
Anapofika kwa unabii, waachana naye.
When he comes to a word of prophecy, you are separated from him.
Anapofika kwa maonyo, waachana naye.
There is a place you see you are separated from him.
Lengo ni kwamba ndani yako, haleluya, umethibitika kweli, lakini imani hamna.
The idea is in you. Hallelujah. It is confirmed truly, but then there is no faith.
Huna kuogopa.
You don't have the fear.
Mwizi huyu anaingia, mwizi anaingia, mwizi anaingia.
This robber is entering. A robber is entering. A robber is entering.
Na mimi nimetubu laana nyingi na mengi mengi, mbona nisiingie kwa baraka ile?
And I have confessed so many curses and so many things. Then why not go into those blessings?
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie Bwana Yesu mchana wa leo.
So tell Jesus this afternoon.
Haleluya!
Hallelujah.
Mwambie nimetambua mchana wa leo, kwa nini nisiingie kwa mema na kwa baraka kamili?
Tell him, I have recognized today that I don't receive, I don't go into good things and to full complete blessing.
Maana nina imani kweli kwa wewe Mungu, lakini sina imani na manabii.
Because I truly have faith in you, God, but I have no faith in the prophet.
Haleluya!
Hallelujah.
Nimenyang'anywa hofu ya kutambua, ya kupokea kama yule mhalifu msalabani.
Fear has been taken away from me of recognizing and receiving like that robber on the cross.
Bwana yeye aliingia kwa dakika moja, na mimi nikae humo na nisione kufanikiwa kule?
Because he entered in the kingdom. And why should I be here and not to see that success?
Sina kuogopa, sina kutambua.
I have no fear. I don't recognize.
Haleluya!
Hallelujah.
Nijalie kuogopa, roho ya kuogopa Mungu, ya kutambua heshima kamili.
Enable me to have the fear, the spirit of fearing God and recognizing complete honoring.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Na Mungu yuko, maana Mungu wetu ndani ya mtumishi wake Emmanuel Kea Mzungu anaitwa Mungu wa zamani.
And God is there, and our God in his servant, Emmanuel K. Mzungu, is God the old God.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Mimi nilipona, tena bado naendelea kupona,
I was healed, and I continue receiving the healing.
na namuomba Mungu wa mama mwanzilishi.
And I pray to the God of the founder mother.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Pengine wewe, haleluya, ulikuwa na shaka tangu kwanza mtumishi wa Mungu aliposimama Emmanuel Kea Mzungu, ulikuwa na maswali mengi, ndio unafuatana na maswali mpaka leo, na hakuna mwingine tuliyeachiwa.
Maybe you, hallelujah, you were doubting from the beginning when the servant of God began, Emmanuel K. Mzungu. You had so many questions. That's why you have so many questions even today. And there is no another one who was left with us.
Haleluya.
Hallelujah.
Wajua mimi moyoni mwangu, moyoni mwangu, haleluya, na nasema kutoka chini ya moyo wangu,
You know, in my heart, in my heart, hallelujah. And I'm saying from the bottom of my heart, hallelujah.
haleluya, niliposikia yeye ndiye tumepewa, nilisema dole.
When I heard, he is the one who is given to us, I said that is all right.
Watu husema dole.
People say all right.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah.
Kule moyoni mwangu nilisema dole.
Hallelujah. In my heart, I said it is very right.
Mungu asante, tutakalo sisi au mimi nitakavyo ni mtu wa kutulea.
God, thank you for what we want or what I want is somebody to take care of us.
Haleluya, tumjue Mungu wa mama mwanzilishi, na yeye roho ya kulea nayo.
Hallelujah. That we may know the God of the founder mother. And he has the spirit of bringing us up.
Sijamwona akasirikia mtu, ana upendo mwingi, ana upendo mwingi.
I have never heard him here hating somebody. He has a lot of love. He has a lot of love.
Amen.
Amen.
Nilisema asante Mungu wa missionary.
I said, thank you, God of the founder mother.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini kama wewe ukupokea, ndio hata leo upokei.
But if you didn't receive, that's why even today you're not receiving.
Rudi pale kwanza ulipokeaje?
So you go at the beginning, how did you receive?
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nashukuru Mungu wa mama mwanzilishi.
I thank the God of the founder mother.
Tutakalo ni nini?
What I want is somebody to bring us up, that we may know God, our missionary, and founder mother was together with us.
Ni mtu wa kutulea, tumjue Mungu wa missionary. Na mama mwanzilishi alikuwa pamoja nasi. Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa akisema mimi nataka kuokoka tu, mimi sina maneno mengi, nasikiza mtumishi wa Mungu, nitakalo mimi nini niokoke tu, nimuone Bwana.
He was saying, I only want salvation. I don't have so many things. I'm listening to the servant of God. What I want is salvation, that I may see the Lord.
Ilikuwa ukimtembelea pale kwake, anasema mimi niko nasikiliza mtumishi wa Mungu.
When you visit her at her home, she said, I'm here. I'm listening to the servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitakalo mimi ni wokovu tu, ndio mimi nakataa maneno mengi.
What I want is salvation. That's the thing I'm refusing so many things.
Haleluya, haleluya, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Amen.
Na anasema nitainua kati yenu
And he's saying, I will raise in your midst a brother, and it will come to pass, whosoever will hear him will be saved.
ndugu, na itakuwa atakayemsikiza yeye ataokolewa, na asiyemsikiliza
And anybody that will receive him
ataangamia, hataona baraka, hataona mema.
will be made to perish. He'll not see the blessing. He'll not see the good thing.
Haleluya.
Hallelujah.
Ujaliwe kuogopa.
So be unable to have the fear.
Haleluya. Na waomba tusimame.
Hallelujah. Let us all stand up.
Kwa nini Mungu anaturudi hivi?
Why is God reproving us today?
Kwa nini Mungu anaturudi hivi?
Why is God reproving us like this?
Zile baraka mtumishi wa Mungu ametuombea na ule wema Mungu ametuombea, anataka tusiukose, tuupate, tuupate.
The blessing the servant of God has prayed for us, and the goodness that the servant of God is praying for us, he wants that we should not miss it and receive it.
Na tutaupataje?
And how do we get it?
Na tulisimamishiwa mtu pale.
And a man was made to stand in our midst.
Haleluya.
Hallelujah.
Wewe ulipokeaje wewe?
Then how did you receive it?
Mimi nasema mia za mia ndani ya roho yangu, mia za mia, na nasema nikiwa na hakika mia za mia.
I am saying 100% inside my heart, 100%. And I am saying with all the surety, 100%.
Sikuwa na swali hapa ndani, hata leo sikuwa na swali.
I don't have any question upon that. Even today I have no question.
Nitakalo mimi nini okoke, niende mbinguni.
What I want is salvation, that I may go to heaven.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Mtu wa kutulea.
Somebody to bring us up.
Haleluya.
Hallelujah.
Na roho ya kulea anayo, ya kuvumilia anayo,
And the spirit of bring us up is with him. Of perseverance is with him.
ya kuvumilia anayo, ya kumungoja mtu afikie utimilifu anayo.
The spirit of perseverance is with him. Of waiting for someone to come to the fulfillment is with him.
Mimi hiyo roho sina.
I don't have the spirit.
Naomba Mungu niwe nayo.
I'm praying to God that I should have it.
Amen. Ya kulea hata mwanangu ndani ya nyumba.
Amen. Of bringing my own Children.
Mwingine hata kulea mwanawe hawezi.
Somebody cannot even bring up his own children.
Hallelujah.
Hallelujah.
Haleluya! Ndio unaona mtumishi wa Mungu hata ukampeleka neno hili gani, hana haraka.
Hallelujah. That's why you see the servant of God. Even if you take anything there, he is not in a hurry.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana ana roho ya kulea hapa ndani.
Because he has a spirit of bringing us up.
Atakwambia enda, hili tutaliombea hili.
He'll tell you, go, we'll pray for this.
Haya, enda, tutakupatia jibu hili.
Okay, go, I'll give you an answer tomorrow.
Maana hana haraka.
Because he's not in a hurry.
Maana mtu aliye wa rohoni hana haraka, hana haraka, hana haraka.
Because anybody who is spiritual is not in a hurry. He's not in a hurry, not in a hurry.
Haleluya!
Hallelujah.
Haleluya!
Hallelujah.
Wako wapi wanakwaya?
Where are the choir members?
Tuimbe Mungu wetu wa zamani.
Let us sing the old God.
Maana Mungu wa zamani alimwambia Musa, kila sabato, kila sabato, kila sabato, hata ukasema neno moja larudiwa, kama wewe umeokoka, kuna mwingine atakutubu pale.
Because our old God told Moses, every Sabbath day, every Sabbath day. Even if you say one word is repeated, because if you don't fear, another one will repent.
Kama wewe umepokea, yuko mwingine hajaokoka pale.
If you don't receive, another one has not get been saved there.
Wewe shukuru Mungu kama umeokoka.
I thank God if you are saved.
Tuimbe.
Let us sing.
Tufurahi tena tumsifu.
Oh,
Tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Oh, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu, tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Wapendwa, tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu, tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Watu wote tufurahi tena tumsifu.
Tumsifu, tuamini kwake, tufurahi tena tumsifu Mungu wetu wa zamani.
Tuamini kwake. Oh, ni yeye yule.
Wetu wa zamani.
Oh, ni yeye yule.
Wetu wa zamani.
Oh, kutoka mwanzo.
Wetu wa zamani.
Oh, kutoka mwanzo.
Wetu wa zamani.
Oh, ni yeye yule.
Wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Wetu wa zamani.
Oh, Mungu anayejibu.
Wetu wa zamani.
Oh, anayeokoa.
Wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine. Makofi kwa Yesu.
Wetu wa zamani.
Oh, hakuna mwingine.
Wetu wa zamani.
Oh, anayesamehe.
Wetu wa zamani.
Oh, anayejaribu.
Wetu wa zamani.
Oh, anayeponya. Vigelegele kwa Yesu.
Wetu wa zamani.
Oh, anayeponya.
Wetu wa zamani.
Oh, anayesamehe.
Wetu wa zamani.
Tufunge macho.
Close our eyes.
Baba Mungu wa mama mwanzilishi, Mungu wa missionary uliye ndani ya mtumishi wako Emmanuel Kea Mzungu, unaturudia wewe Baba, unaturudia wewe Baba, maana unaona Baba, ulituita, ulimuita kila mmoja ujitukuze maishani mwake Baba, umutakase ili afikie utakatifu kama wewe ulivyo mtakatifu. Utie baraka ndani mwake ili afikie kukutukuza wewe na mataifa wakutukuze wewe. Lakini umeona Baba ndani mwake amenyang'anywa kuogopa Mungu, hofu ya Mungu hamna, anaweza kunena mabaya mahali ulipopatuma wewe. Ana roho ya kumnyang'anya kupokea maonyo ya kumuokoa, ni fundisho la kumuokoa, na sivyo alivyofuata hapa. Alikuja aongozwe aokoke, lakini ndani muna roho isiyo ya kumuokoa, kama yule mhalifu pale msalabani. Mbona yule mhalifu aingie kwa baraka, kwa uzima, na ndugu yule akose, dada yule akose, awe mbele zako Mungu wa missionary unayeokoa, unayeponya, unayebariki, na asiingie kwa baraka. Maana anafika mahali hana kuogopa Mungu, hana kuogopa. Shetani amemnyang'anya kuogopa, kuheshimu, kutambua, kutenda unavyomwagiza. Semee ndugu yule na dada yule, ukamjalie mchana wa leo, ukamsamehe kila mmoja. Mahali alifika hakuogopa, akaacha kuheshimu neno ambalo lilipasa aheshimu, akanena visivyo mahali ambapo si yake anene visivyo.
Ndio maana alikuacha wewe kutoka siku hiyo, hakuamini neno la kumwokoa. Baba, samehe watu wako wanavyokujia, ukamjalie kila mmoja roho ya kukuogopa wewe Mungu, roho ya hofu ingie ndani mwake Baba, ukawajalie kuogopa kama yule mhalifu pale msalabani. Kweli Yesu yuko msalabani, yuko katika hukumu ya msalaba, lakini bado alijaliwa kuogopa, kutambua kwamba yeye ni mwana wa Mungu, kwamba yeye ni mwana wa Mungu, aliingia pamoja nawe paradiso. Sante Baba kutimiza. Sante Bwana Yesu kusamehe watu wako wanavyokujia, na ninaamini unaenda kuwafanya kuwa wana na kuwasamehe na kuwaombea ndani mwao roho ya kuogopa Mungu, yenye hofu, yenye kutambua, yenye kupokea, ili warithi mema. Hebu ndugu mpendwa, upendwaye na Bwana Yesu, shangaa, mbona mwizi aingie?
My beloved brothers, who is more loved by Jesus Christ? Be surprised. Why is the robber entering?
Maana alijaliwa kutambua, alijaliwa kuogopa.
Because he was unable to recognize. He was unable to have the fear.
Yesu yuko msalabani kweli, lakini akaendelea kuheshimu, kuogopa yeye ni mwana wa Mungu.
Jesus is truly on the cross, but he continued honoring, fearing that he's the Son of God.
Na alipoomba, unikumbuke Bwana Yesu, kwa sababu ameogopa, kwa sababu ameheshimu.
When he prayed, remember me, Jesus, because he has feared, because he has honored.
Wewe waweza kunena hata mafyozi juu ya mtu wa Mungu, juu ya mhubiri, waja kuongoze, na una siku ulinena yasiyofaa, utaingiaje katika ufalme?
You can even ridicule upon the man of God, upon the preacher. You are coming him to guide you, and the other day you spoke ill of him. Then how will you be able to enter the kingdom?
Utaingiaje katika wokovu?
How will you enter into the salvation?
Na hukutambua, hukuogopa.
And you didn't recognize, you didn't fear.
Yule mwizi, yule mhalifu hataambiwe na Bwana Yesu, leo hii utaingia.
That robber, to be told by Jesus Christ, today you'll be with me.
Hakuwa na neno na Bwana Yesu, aliogopa akatambua, ijapo Yesu yuko katika unyonge, amesulubiwa kama wao.
He had nothing against Jesus. He had fear and recognition. Even though he was on that cross, he had been crucified like them.
Wewe ukiona mhubiri ana unyonge au amejikwaa mahali au ana dhiki fulani, unahukumu kule moyoni, hujaliwi kuogopa hata kama yuko hali gani, bado Mungu yuko pale.
If you see a preacher having some weakness, or maybe he has stumbled somewhere, or maybe there is something where you are judging him in your heart. You are not unable to fear even what condition, but God is still with him.
Wale wanaopiga simu hata leo wanapona, wana imani, wamejaliwa kuogopa kwamba Mungu yuko pamoja nasi ndani ya mtumishi wake.
Those who are making calls, and even today they are healed, they have faith, they have been able to have the fear that God is together with us in his servant.
Ndio maana ishara zafuatana na wao.
That's why signs are following them.
Hata wewe leo ukikubali, mwambie Mungu nisamehe, atakusamehe.
And even you today, if you agree, tell God to forgive you. He will forgive you.
Umwambie niumbie, nisamehe kule kutokuheshimu, nisamehe kule kutokuogopa, kuliko nifanya hata nisinene ya kufaa
And tell him to create in you. Forgive me not honoring. Forgive me not fearing, which makes me speak ill of anybody.
juu ya mahali ulipopachagua wewe.
Coming to a place where you have chosen.
Unijalie roho ya kuogopa, roho ya heshima, kule kutambua, nikutumikie, nikutolee, nitubu kwa moyo.
Enable me the spirit of fearing you, the spirit of honor, which has the recognition that I may serve you and give to you wholeheartedly.
Maana ikiwa waona aibu, maana yake huamini,
Because if you are ashamed, that the means you are not believing.
na Mungu atasikia na atakusamehe na atakuponya.
And God will hear you, and he will forgive you, and he will heal you.
Hebu hivyo tumesimama, tumuombe Mungu wetu.
So that way we stand up, let us pray to our God.
Baba, katika jina la Yesu nakushukuru mfalme wa mabwana, ninakuabudu Baba, mshabudu Bwana Yesu Kristo, nakushukuru
Ninakushukuru Baba kwa kurudia watu wako Baba.
maana hakika Baba umeona Yesu Kristo. Ni kweli Baba, ninanena Bwana Yesu Kristo kwa jina lako Yesu Kristo, ndipo Bwana
Ya kwamba tazama Bwana anaingia kwa neema yako, maana ana imani na ana roho.
siku ya leo
Tazama Mungu analo
Mungu, maana wewe ni Mungu Baba, ninakushukuru mchana ni kweli Yesu, sina Baba mimi ninatafuta Baba, ninatafuta Baba, ninashindwa kila ninapojaribu Bwana shetani, kila ninapojaribu Baba unainuka Baba, ninakuomba Yesu, maana ninakusihi kama Bwana, maana ni kweli Baba, sikuwa na Baba, sikuwa na Baba, sikuwa na
roho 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 kwenda haukutambua ya kutambua ya kuwa na imani
mema juu
kwamba Bwana anaweza na hakuna
lililowezekana.
lililo gumu wewe Bwana na maana
Ndio maana Bwana shindwa
hivi akaingia kwa neema yako, unga kwenda
kweli Baba, ndani Bwana nasikitika na Baba
kuwa na imani.
ukinisikia Mungu Jalia Baba kupata maana hilo hilo Baba hilo ndio e mwana wa Mungu, e mwana wa Mungu, kuza Baba,
Bwana umoja Mungu akaingia Mwokozi Yesu katika tazama umeona Mungu aonyeshe neema mengi Mungu umetuambia hakuna Mwokozi, maana Mungu hakuna sina
tukuza Baba tazama Yesu Kristo, ponya Bwana Mungu, Bwana kawaponye kawaponye huruma zako juu ya ili niweze
kuwa na imani, sina imani na niumbie Bwana ya kuwa na imani. Asante Yesu kule kuwa amani. Jina lako sifa.
nimepokea Bwana katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Kwa nini Roho anaturudi hivi?
Why is the Spirit reproofing us this way?
Anatutakia mema.
Because he wishes us good.
Kijana, kwa nini ushindwe na tamaa mbaya
Young man, why should you be overcome by lust and drunkenness and very weak things?
na ulevi na mambo manyonge, na umethibitika wewe umeokoka?
And you are confirmed to be a saved man.
Hata ukitembea huko kijana, wanajua yule ni mtu wa kuokoka.
When you walk along the road, people know that you are a saved man and is coming from Miracle Revival.
Tena yule ni wa Miracle Revival Fellowship. Lakini umeshindwa kama wao walivyoshindwa.
But you are overcome by like they are overcome.
Amen.
Amen.
Je, unaamini Mungu pamoja na nabii?
Do you believe in God together with the prophet?
Haleluya.
Hallelujah.
Huyu mhalifu akajaliwa kuamini Mungu na mwanawe Yesu.
This robber was unable to believe in God and his son Jesus.
Hata yuko pale msalabani, hata ana unyonge Yesu, amewekwa msalabani pamoja na wao, ana upungufu kama wao, lakini hasemi kama mtu yule ana upungufu kama mimi.
He is on the cross. Even though he has some weakness, Jesus, he has been put on the cross together with them. He has some deficiency like them. But then he doesn't say like that one. He has some deficiency like me.
Hasemi yule aonekana ni mdhambi yule,
He doesn't say he looks like to be a sinner.
bado amejaliwa kuogopa yule ni mtu wa Mungu.
He still fears that he's a man of God.
Yuko mbinguni mpaka kesho.
He's in heaven up to tomorrow.
Haleluya, haleluya
Hallelujah. Hallelujah.
kabisa,
Surely.
haleluya.
Hallelujah.
Basi ukijaliwa kupokea.
If you're unable to receive, so we have come to the end of our service.
Wewe tumemaliza ibada yetu. Matangazo ni kama ulivyosikia.
The announcement, as I've heard.
Haleluya.
Hallelujah.
Na waomba tufunge macho
Let us all close our eyes.
na mzee Benjamin atufungulie ibada kwa maombi.
Elder Benjamin for a closing word of prayer.
Nasi kwa usahihi Bwana, nikiamini wewe Bwana unatutakia mema, unatutakia kubarikiwa, unatutakia mazuri Bwana. Bwana, ninaamini wewe uliyenena Bwana kupitia kwa mtumishi wako Bwana, kila mmoja Bwana ambaye amepokea, ameamini, amekubali neno hili Bwana, kamjalie Bwana kuingia katika utukufu wako kwa jina la Yesu Bwana. Bwana, nashukuru, ninaamini Bwana waenda kufanya hivyo Bwana. Ibada hii Bwana tumeifungua mikononi mwako Bwana, na hivi sasa Mungu tunairegesha mikononi mwako Bwana. Ninakushukuru Bwana, maana wafanya hivyo. Nyumba ya mtumishi wako Bwana kainue, kaifandikishe, kaibariki, na nyumba Bwana ya mwanzilishi wako Bwana, mdogo hata mkubwa Bwana, Bwana kamfanikishe, kawatie nguvu, kawape uwezo Bwana kuendelea mbele kwa jina la Yesu. Bwana nashukuru, natukuza jina lako, maana naamini Yesu mwana wa Mungu umejibu, umetenda, umejibu, umetenda. Sante kutenda, sante kutimiza. Naomba kwa jina la Yesu Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Asante Baba Mungu, mama mwanzilishi.
Amen. Amen.
Karibu mama yetu.
Ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu.
Amen.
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 Mungu awabariki sana.
Amen. Amen. Amen.
Amen.
Funga mkanda pambana, pambana naye.
Uwe huru.
Funga mkanda pambana, pambana naye.
Funga mkanda pambana, pambana naye. Funga mkanda pambana, pambana naye.
Oh, funga mkanda pambana, pambana naye. Funga mkanda pambana, pambana naye.
Funga mkanda pambana, pambana
Pambana, Pambana